Wazi kabisa pale basi, kumbe hali ni mwanzo mwanzo. Tizama manze pale hivi, kumbe kuna huyu mama mwenye namba pale hivi kweli amejiekelea hapa na mwanawe, lakini ukweli ni kwamba kumbe pale wa sasa hivi idhaa yake ya wira ishaanza pale basi kumbe kufika, na ukweli ni kwamba kumbe iwamuamsha pale basi kumbe ni aje mwanangu amka kabisa, ni kwamba kweli ukirothie wira. Imagine badala mama aweze kwenda kazi, anamuamsha mwanawe amka aende job bana. Na unacheki pale ni mtoto wa kike mdogo zaidi, mchere unawekewa maji juu ya kunyokwa na kachumvi kiasi. Kisha asubuhi asubuhi manze pale hivi wanakuja kuomba. Kisha na maana tiga tiga ndilo hilo watoiwaga pale, kumbe wanatiwa ni kule ndani moja kwa moja wanaenda kwale twathie kwenja mahiga aminusi amini buda namna gani manze pale, kumbe sasa hivi kagua wanapatiwa kila mtu botoraiti na gikabu tochi, wanaingia pale kule kwa minings mashimo pale kule ndani ndani, maskini dhaini dhaini. Na amini usiamini, hii ni kazi ya mtu na yenye nambo pale kumbe ameiendeleza ama wakaiendeleza pale ni area zenye hizi. Kidogo kidogo pale kumbe kuna watu walikuwa kashajua pale hii story na wakajua vizuri pale watoto wadogo huwa wanatumika maskini pale kufanya kazi baya zaidi ya sana kufanya mining na kadhalika. Jambo na lenye hata serikali maskini pale haijapeana ruhusa, haijaweza kuorodhesha jambo kama lile liweze kuwa pale lafanyika. Ndiyo huyu pale msena jina Ragu aliyekuwa pale kumbe manze pale uendeleze ile story ni aje? Uni kijana wangu, enda umletee pale basi kumbe samaki. Anapenda sana manze pale kukula chakula kenye ambacho kina samaki. Nikiwagira guku actually tugukite tondu aya ni marahikania. Hao wanaoana. So ile temple na yenye pale biko kando wanataka kwenda kufanya maombi kule. Hapana, si utafute kanisa ingine. Hii sasa manze ukienda itakuwa ni noma. Tafadhali manze. Hapo ndiko mamagu na babagu walikoweza kufanya maombi ya harusi yao. Kwa hivyo ni kumaanisha ni kwamba turuhusu mutiramenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ndauga atĩrĩrĩ, mwethe kanitha ĩngĩ. Kanitha ũyũ mwe bro ni aje? Sasa leteni simu zenu. Kama mnafikiria tutaenda kupiga picha, hebu leteni simu zenu. Hata yangu pia iko hapa. Nimeweka hapo. Tunaomba dakika 15 tuingie pale tufanye sala zetu, kisha na maana basi kumbe turudi area. Haya, kasemekana ni aje monio? Fanya kwamba pale hivi kweli umewaangalia wasi sana. Mbona pale basi kumbe sasa hivi anazuia pale hili temple liweze kufanyiwa maombi. Sababu ni kwamba kumbe alikuwa yajua yani pale siri zake nyingi zinakuwa pale hivi, kumbe ni area zenye hizi. Buda namna gani? Kabisa ni kwamba kagua mambo walikuja wakamaliza pale basi kumbe kuzifanya sala zao. Na ukweli ni kwamba kweli ni wakati wa kupatiwa msusi. Wewe ukugeta turaria thamaki. Wewe mucere wikire. Kisha samaki gai. Sitakiri hiu. Akabua kula. How come unaweza kuja kwangu nikijua vizuri umekuja kuchukua siri zangu? Fala. Uende pale kumbe ukanisearch kwa serikali taria thamaki. Ũguo hana rĩu niĩ ngĩrĩ nũgũ. Kidogo venye tu nilikuhagi nilijua uko na kamera. Hapo ndio ulijiroga. Msenzi umezunguka zunguka ni area uweze kuchukua pale video ili kwamba uende pale bibi kupata ushahidi wa kutosha niweze kufungiwa kwa langu. Wayo wote makosa. Bahati mbaya ni kwamba uishe manze kairetu. Uko na bahati sana. Una uhusiano na bibi yangu. Kama isingekuwa ni vile already pale hivi kumbe mami ungelikuwa pale umesheza pale kukipata cha mtemakuni. Kumbe nini? Makosa ni kwamba kumbe already padre na yeye ndiye huyu aliitwa ni area zenyewe padre, ukaweza kuwaita wale wase baada ya kujua siri zangu kwamba na kwetu waga nafanya biashara ya kuweza kuleta pale watoto hapa wafanye kazi. Nataka kujua mbona ukafanya vile. Tinie ne wamwe niye urandĩkĩire marũa kĩirĩtu nĩkĩ ndorere rĩu padre ũrĩa kũhana nĩ atĩrĩrĩ, ndakuhe mathaa 15 uweze kuwa pale kumbe, ama siku 15 uweze kuwa pale hivi kumbe umeondoa ile statue yake pale basi kumbe Lord Krishna ni upande wa pili. Rasivo pale kumbe una habari nini? Itabidi pale hilo temple nitakuja pale basi kumbe na wasee wangu wataweza pale make sure kwamba kumbe pale wamesheza pale kuliharibu. Oi, mzae alianza maombi na akaweza kudaishi ni kwamba ni aje. Maskini pale miungu wangu. Je, nitakubaliaje pale kumbe kwa sasa hivi iweze kuwa pale nimekubali uweze kuondolewa ni area zenyewe. Nikishakubali jambo kama lile itakuwa ni noma. Mimi kama watakuja weze kuharibu hili temple, hata mimi mwenyewe itabidi pale nitajiangamiza. Kweli ndio huo. Safi. Kumbe cheki. Kwa barabara ndio ujue kuna watu wengine wanakuaga pale na akili potofu. Maskini wa Mungu, cheki. Hapa barabara kuna jam. Alafu eti wanaweka jam juu ni birthday ya mdosi wao. Ni magaidi fulani sasa. Wanasema ati ni birthday ya mdosi wao, so wameweka jam. Unauliza manze, kwani filamu ina stero? Manze ndiye huyu. Chape birthday sonkore. Wepe mambo. Jamaa alishinda gwani aje? Yaani wase kadhaa ndio na wengi wameweka jam ni area zenye hizi. Wa celebrate birthday goko ni kuirwo. Usisikia pale bi kumbe kubebwa wana. Ndio huu. Jamaa, yani pale bi Chomoka chomoka. Akaita kuona pale huu ni ujinga wa hali ya juu. Upumbavu na wenye pale bi haufai kuruhusiwa. Chomoka chomoka. Maskini kubuna habari manze pale bi niweze kuendea wale wajinga. Ajue pale kumbe hali yao nini pale baya nao. Ni bangi kana ni kaundu menako ka kimwĩrĩ. We nĩkĩ ũratũtindĩka? Tokeni kwa barabara. Asa ni birthday ya mdosi. Ate mũtikiume bara hena mũrwaru wĩ ngari-inĩ ũrenda gũtwarwo thibitarĩ. Ndakue. Tuthie mathiko tumenye kwao. Kani. Ithuĩ turenda mutikuma bara. Te murauga atia? Kwenda kumgonga kijana maskini pale Gateru. Kuja hapa. Furare, pumbavu, kosa adabu pale msenzi. Bana namna gani? Rororo manze pale bi kumbe ni kunonzero. Wolololololo. Makosa. Dewostero pale basi kumbe kwenye kibumbi. Jamaa utamtabua na jina Buri. Kidogo. Nyoto. Ni ndakura mathina maria ndina mudakwira. Ni makwa ngoma. Ate what? Unaenda wapi? Buda na barabara mutafungua. Ndamura ni mwekuhingũra bara. Barabara mutafungua. Bana, namna gani manze pale hivi kumbe hapa ni kunoma. Buda nakwambia pale hivi kumbe hapa kuna ugwati. Walicheza wakacheza na namba na gari hiyo ikorwo ikihituka ambulance ipite bio bio. Yes, alafu kamdosi ndiye huyu. Alikuja kama amejistusha sana. Kamusha pale basi kumbe una habari nini? Siku ingine ukiwa na birthday muga celebrate nyumba na mukaguo. No igua barabara ti ya nyokwa. Na mugathi uyu ni fake. Niki mutu wenyu igũtũkuaga nĩ ũguo te kũrũria. Kũrũria gani? Ngai ndeko atia rĩu. Hau ndakuota kĩhimbere hachesi ya miai. Safi. Sundra Mutri. Kule pale basi kumbe manyumbani. Mwakina mwenzetu. Ndiye huyu jamaa mamake pale ni kumuamsha. Okera. Neke. Anasema athireke ngoma kome. Ngoma ndaje koma kwa. Eh, amuka. Ngoma rage koma mathireke ngoma kome. Eh, ni ũgũkĩra ũthiĩ wĩra. Amuka na imagine jamaa kwa ngina kathi. Neke rĩu no ũcio kumbe ni mzai. Mũthenya nĩkĩ we nayo ruruma nyũmba ũguo. Ii, niĩ ndutaga wĩra mũritũ ngathũkũma 70,000 thate cigakorwo ci ciaku. Ngacoka rĩu icio ingĩ tũkagayana na nyũkwa na ngakũrĩhĩra thigara na njohi. Ĩ tondũ wagĩtuire niĩ ndĩ mũkaguo. Ndwendaga gwetha wĩra. Wendaga gũtinda haha ũkĩrĩa cia nyũkwa. Eh? Nĩkĩo ũrarĩria mwanangu tumia onawe. Ũciongelesha mtoto wangu mathi. Noko ikatwo ĩ na menya kwanyu nĩ kũraihu nĩ mũkũngi. Na ngari sina goro chuka sana. Da Kenya bethi wira. Na jamaa nikifika hapa ũyũ kwanja ndathima thitima. Nĩkĩ? Ũtirĩ ate kuga ate nĩ ndĩrarĩha mbiru. Ndũkũnyongerera tiga ũguo watiga ndagĩka 2 wĩthambe tondũ no maĩ ngoria. Ngai mwathani mami. Huyu kari huyu. Ananipimia mpaka maji kama lodging. Sasa cheki brother yake naye ndiye huyu. Huwaga ni daktari. Daktari mũthũkũmi wa mbia nyingĩ. Jamaa kumbe aekewe chakula. Ndũkongerere ngima ĩngĩ hau nyina Njoki. Mwanake ũcio ndarĩ wĩra arutaga. Mami. Ehe, arabu aekewe kachumbi arĩe ngima na cumbĩ. Rĩu angĩkorwo ndũrathũkũma rĩ. Mami. Ũkũmĩrĩa na cumbĩ. Utaikura chumbi mani reke ndĩmwĩkĩre tũnyama twĩrĩ. Twĩrĩ tu. Tũnyama twĩrĩ tafadhali mũthee tũnyama twĩrĩ. Ndauga no ngarĩ gũthĩnjĩtwo. Gwakwa bado kidogo. Agethe nyama yake. Ngai ona ũgũcoka mũkũngi tigana mami. Nĩ ndĩna thĩna nĩ ndararuta wĩra. No ndakwĩra ũũ no ngathũkũma. Ũthũkũme kũ? Wethete wĩra nĩ rĩ mũthee ndakwĩra ũũ wĩtie na mbia ciaku ngathũkũma nyingĩ gũkĩra ndathi gwetha wĩra na kĩ gĩkĩ mũthee ona nĩagiria mũrũ wanyu maitũ we ni daktari sio ripota kubabu naongea na simu naongea story zangu nini ya ũyũ rĩ ndekwĩyũraga mtoto wangu usijali utathũkũma hata kualiko. Sawa sawa mathe saa zote anakuwaga pale kumbe saidia mwenzetu blue. Jojo ndio huyu anaseti kafegi. Anakuwa na best yake. Sasa jamaa anakuwa na advantage ugaga mtu wenye ine mjaji. Ino niko isano ile kama kwao ni watajiri pale kubwa anakuwa na pesa kama. Enda matano tabole thigara. Mabia ciako ragucio ũrĩa ũkwenda. Yut. Kama niko pesa 500. Nitafute pale penye pale binti nitapata kazi. Kumbe kama alikuwa amesikia kuna kampuni fulani ya kuweza kuuza pale basi kumbe saa pale zile burugo za urembo urembo. Lipsticks. Zile pale za kupaka makucha hina na kadhalika. Na ile kampuni ni kampuni kubwa, kumaanisha ni kwamba jamaa anaweza enda atafute kazi. Kama hawezi tafuta kazi juu kwao ni matajiri. Niĩ ndĩ acia mũthengenete. Ndirĩ ndaigua horeirie maĩ kana thitima. Agakiuga atĩ nĩ ndithũkũmaga. Niĩ ndathũkũmĩire tene. Mami baba atongire no rĩrĩ. Jojo. Kumbe maskini wa Mungu. Yes, hapa kuna hosi pale na penye basi kubwa na habari mambo namna gani. Already pale bi kuna watoto waliokuwa pale waweze kudungwa mashindano. Lakini sasa already wameboeka.
Chitra వస్తుంది.
Sidra atakuja. Ukisikia Sidra ni kairetu aliyekuwa pale baadaye pale kumbe ni aje kairetu pale kumbe alikuja kaandika check manze pale bi kweli ametumbuiza watu hii na bado pale bi anajitolea. Chojo kabisa. Hawa watoto pale bi kumbe huwa wanapenda sana na kabisa ni kwamba kweli wasiwahi kosa Kenya bethi wira ndimucerere.
Safi chali yetu. Muthia atarĩ kuo ĩrĩ ya wega mũno. Mathĩ nĩ kũmĩiguĩra. Rĩu nĩkĩ mathĩ ũrakĩnyita rũthĩa? Ndwethe wĩra mwanake. Ũgũtũra ũrĩa cia thoguo na ndĩrakĩmaka. Ndĩrakĩona ta ndagĩire mwana kĩonje. Mũndũ wĩna magũrũ merĩ moko no ndarĩ ũrarera. Hakiri waheirwo ona tondũ ituĩkaga nĩ njuĩrĩ. Aya aca ciaku anga nĩ ũguo. Enda utafute kazi mtu wangu, hata kama ni ya kuuza mboga. Mami nyendi nyeni. Eni na gĩthomo kĩrĩa ndĩ nakĩo ndĩ na PhD. Tiga guo kũrĩa angĩ makoragwo na DHD, tiga we wĩna P. Hii na no maruthũkũmaga. Na ndingĩendia nyeni. Hai. Kaba nyendie meroni arĩo. No reke ngwĩre no ngona wĩra. Lazima nitapata kazi siku moja. Safi. Kazi. Beauty Company. Jamaa aling'ara botai. Alafu kweli don't touch. Wengi wamekuja kuuliza kazi. Guy. Alafu sasa kuna wenye babake kike alikuwa amerecommend ndiye huyu pale CEO. Jamaa kuangalia ndiye akenirie ati nĩ kuona wĩra yakenirio nĩ ũrĩa woka. Huwa! Na tondũ ĩrakena nĩ ũrĩa woka ndĩrĩ nginya ona nki ĩhana deeds. Ndĩrĩ ona. Wa! Cheki, kairĩtu nakwambia pale kumbe mrembo. Wow, guy. Niona ati akang'ethe niĩ ndikwenda wĩra ngwenda mwene wĩra. Mimi sitaji kazi, nataka mwenye kazi. Ni mali safi. Alafu ako na jamaa fulani hapa na jina Rahul. Yes, atidi alikuwa pale basi kumbe sasa ni yani pale fiansi wake Manzi, lakini Manzi huwa hamtaki. Wenye walikuwa recommended na mzae, watu wakuje hapa. Sawa, wakakuja pale kumbe takriban pale saba. Hawa kaabua waende nyumbani, Manzi anataka pale kujitafutia watu yani wa kuajiri. Nginya nani na dewa murata wa bagu uma funda. Sitaki watu marafiki wa babangu umai recommendation bye guyeno. No ngiono. Wa. Haya, sasa wenye wanafanya kazi ama wenye wanatafuta kazi wakuje mmoja mmoja. Chalie tu alikuwa wa kwanza. Imagine hakuna interview nyingine itafanywa. Jamaa kabua ni aje?
Madam file.
Madam Pairo.
లేదు. Sell this cream to me. ఈ క్రీమ్ నాకు అమ్మండి.
Uza hiyo pale cream kwangu. Ĩno ndĩragĩkwenderie na nĩ yaku, nĩ ya kambuni yaku kogũrũkaga we na ũranjĩra ngwenderie. Na nĩ ya yours. Eh? Sasa hapa hivi nakufanya mimi mwenyewe ni customer, venye unaweza ambia customer. So madam, nyamu ĩno ti njega ya gũtinda ũkĩhaka. Ndirakwĩra ũguo nĩ njũĩ. Niĩ ndihakaga. Wewe kijana, nini mbaya unaharibu mali ya kampuni unasema si mzuri? Rĩu kĩmũndũ ta gĩkĩ kĩaumire kũ? Wewe wĩtagwo atĩa? Njoroge ni Rahul. Alafu Rahul anakuwa na mũcene na manzi ya upende huo mũcene. Madam, ũyũ ti mũndũ wa gũcera nake. Manga imũngĩthiĩ nake ũthoni irio no gũcura. Chakula kinaugua. Mwĩre ume. Kĩndũ ta gĩkĩ nĩ kĩndũ gĩa kwendia. Ukira customer ukamũthaitha ũkamwĩra wĩ yake dimples cio cicomoke magego merũ ĩ. Nya. Wona ũguo kũhana riũa. Nona ũyũ nĩwe ngwendaga. Huyu ndiye nilikuwa nataka. Hapo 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 hapo. Ndio madam, ndio madam. Karibu sana wera. Ni karibu sana kwa kampuni yetu. Alafu wewe ndio utakuwa marketing manager. Ate marketing manager. No amwera wa ici. Nĩkĩ kĩrakũrĩa Rahuru. No igua ũrĩa nyenderi mũrigo ũyũ wega. Ĩkorwo nĩ customer. Angĩagũra cotton 40. Rahuru akachomoka. Madam maga ino wangenia nĩ oya namba yaku ya thimũ tũchati hwaini. Wewe wacha ujinga. Tunachati na ni umekuja saa hii. Hasa tuchekia napo kesho uende uduge suti, wewe ni marketing manager. Marketing manager na jamaa unacheki mpaka ile suti amekuja nayo pale kumbe sasa kwa interview venye inatulia. Madam thank you, thank you madam. Twi hamwe muno manga iwe mwega Ngai wegiro na thĩ. We ndakuigana na ĩka ya mũgũnda. Tũngĩcemania manga ikona njũru. Tiga guo mũndũ ugaga atĩ nĩarĩpaga akathie njera, ni njĩrĩpa ngue. Takiri ũndũ ũngĩ. Jamani huyo amepata kazi. Uza! Cheki don't touch. No tũthũng'wĩronania. Wa! Kisha manyumbani. Nĩwona wera? Mathi akafurahia. Alafu kuharibu sana. Ndĩragwo milioni ĩmwe. Na nĩguo thoguo arĩhwo ngiri 70. Niĩ millionaire. Wow, wow. Rokai kai woi. Nĩwona? Nĩ mwakĩrwo mbeca. Ũyũ arĩngũragĩra kĩrĩa gĩothe ndĩendaga, nĩ ndamũhikĩra, inyuĩ thi ng'ombe ici. Hata sina haja na pesa yenu na hata hajalipwa. Yani anza kuongea mbaya na jamaa hajalipwa. We, mũrũguo nĩ athire wĩra. Athiĩ gwĩthamba. Kumbe hata jamaa anaenda kazi ni kama ni yake na siku ya kwanza. Na tondu nĩ aronire wĩra reke ngũteithia haha, agũre tũkuo. Hizi atumia rĩu tumaguo rehe no nĩ aragũrire. Ti aragũra. Aragũra na andũ alinunua na nini? Kuna jamaa alikuja pale kwa mlango akanok akasema ni za Mr. Baru.
40,000 ఇవ్వాలమ్మా అని వాటితో తెచ్చుకున్నా.
Akasema ni za Mr. Baru bai. Mimi nikaona nimpatie. Na ndũngĩnjĩra. Huwezi niambia, oh.
ఓ బాబు, Meera?
Wewe ndiye Mr. Babu. Mimi nilidhani ni zake Baru.
నేను బాబు అంటే మన బాబు అనుకున్నాను.
Nilikuwa nafikiria ni zake Baru, mimi nikampatia kaenda kununua nguo. Ndona na Ngai nikio gitumaga mwathani wombirie atumia ni wombirie arũme mbere ya atumia. No tukĩimwo hakiri akiheo cheki jamaa wenye anaenda job.
Na ni finished. Imagine that ni marketing manager. Mzae kuangalia top we tarogama Ngai. Neke. Nicio nĩ nguo mũthemba ũrĩkũ wekĩra wathi wĩra kana wathiĩ ndunda. Mũthee ici ndĩragũrire njerũ kwa Martin harĩa engineer unique kindu mali safi. Mali safi weka indo ngiri na ndagĩka 3 oyo wabici. Ni hana ũguo ndĩ fiti. Manthai ni brand. Ulizoea pama ulizoea kuvaa suti, sisi tunavaa hivi. Ũcio nĩ akwandĩkwo tigana nake. Kĩrĩa Ngai ekũigĩrĩra nginya ũheo. Ũcio aracoka thaa ici hagĩra gĩtheri oke akĩrĩrie. Weka githeri jikoni akuje pale aweke moto. Haisuru. Koi wale watoto maskini pale cheki ile kazi yenye waga na pale bwana wanafanyishwa. Sasa hizi ni brand zilikuwa zinaletwa pale kumbe kwa kampuni yake manzi. Hapa kuna kijana na ameumia. Makosa ni kwamba kumbe pale aliangusha zile mawe. Unaona cheki pale ni zile za kushine shine. Unaangusha mawe za customer. Hapana, mkono wangu umeumia juu. Bana ndio maana hata umeumia na unataka pesa. Unaona kwata maskini akaanza kuchapwa. Kumbe Kinuthia sio na habari. Jamaa huwa kaiwachukia sana mtu na mwenye pale yuwa bure watoto. Maskini mtu na mwenye pale basi kumbe sa pale bi iwacha kwa watoto kake Kinuthia. Nikiroria kihe kiria kingi. Ya? We kipi? Unauliza nini yule kipi mwingine? Ndaroria atiriri. Akira ni mwandikite. Ti ukamwandika unaajiri watoto. Tamwire sorry. Sorry ke. Sorry. Funda.
Nena.
Ngoja thiĩ funda. Okota. Peleka penye zilikuwa zinapelekwa. Saika. Niaje? Unasomaga ati class. Ni ndambĩrĩirie kũruta wĩra ndĩ wa mĩaka 2. Ndambĩrĩirie gũthũkũma ndĩ na 2 years. Nĩ ũrĩte. Bado. Sawa. Kumbe kike sasa pale bi jamaa alimleta kijana kwake. Alafu venye jamaa ameng'ara na ati pale ni siku yake ya kwanza. Wikire wikire wikire. Haya madam, nijokire wira.
Good morning.
Good morning.
Second.
Kai, kwani umevaa aje na leo ni siku yako ya pili kazini? Anza madam. Ndĩragũrire tũkuo ndĩrona njĩkĩre ũguo rĩu. Tafadhali, ni ici nĩ njerũ chua. Ici hizi ndio ulinunua? Nikaona nikuje tu na hizi. Lakini sasa madam, hivi hii ndio style yangu. Wacha tu ning'are hivi. Tafadhali nakuomba madam. Please madam. Tafadhali naomba. Wacha tu nikuwe na ng'ara hivi. Please madam. Please pa madam nike. Sawa. Gĩkĩre ũrĩa ũkwenda. Wazi madam, ũyũ ndio banze pale guo nakupendea. Ndũrĩ makoro. Ndana andũ angĩ. Cheki kĩ onake no Ngai. Unoga gĩkĩ nĩ kĩa nyũi. Mũrĩre ũyũ nĩ wa Njoroge wa Kamau. Ngoja kidogo. Ndagĩkora harĩa bara gĩtirĩte.
లోనా?
We kijana, nini mbaya umeng'ara aje manze pale na wewe ni marketing manager? Nĩkĩ angĩkorwo madam nĩ iganĩra rĩ, we ũranegerio nĩkĩ? Ĩ ndũgwĩkĩra ũguo gũkũ. Ndĩ gũkũ nĩ kambuni nene uma. We Rahul nĩkĩ? Ati jamaa amechapa wasee wenyewe pale nje. Na nani amechapa? Imagine huyo jamaa alikuwa ameajiri huyu kijana kazi. Alafu anamchapa makofi. Eh?
Labour.
Mukandika mwana, na wewe mwana ni ulikuandika wira inaitwa child labor na inakuwa baya sana. Yuni kumaanisha ni kwamba kumbe mubatie muge sorry gwe thirikari. Ndawaterere madam gũtigo ũguo. Teke. Sasa kumbe una habari jamaa ameingililia pale basi kumbe sasa biashara ya msee hata mlikana jina Mr. Bagavan. Jangiri na mwenye anakuwa pale basi kumbe ni hatari moto akote habari. Onake Rahul umire ko. Ni muthe wa murehire ati niwe manager.
రే మంజూర్, నా చక్రపాణికి ఫోన్ చేయరా. అట్నే అన్నా.
అన్న, వాడిని ఇమీడియట్ గా ఉద్యోగంలో నుంచి తీసేస్తానన్నా.
ఇంకోసారి జరిగితే నేనే హైదరాబాద్కు వస్తా.
అన్న, ఇంకోసారి ఫ్యూచర్లో ఇలా జరగదన్నా, నేను చూసుకుంటానా? ఓకేనా? చిత్ర,
Good morning sir.
నేను రికమెండ్ చేసిన క్యాండిడేట్ని నువ్వు వద్దన్నావు, ఫర్గెట్ it. అర్హత లేని ఒకడిని మార్కెటింగ్ హెడ్గా చేశావు, అది వదిలే. ఈ జంగారెడ్డి విషయంలో మాత్రం నువ్వు ఇన్వాల్వ్ అవ్వకు.
నానా, వాళ్ళు child labour
చిత్ర, కొన్ని విషయాలు తెలిసినా తెలియనట్టే ఉండాలి. Okay, you're an entrepreneur, behave like an entrepreneur, understand? పదా.
Right. Achonjo kabisa. Saidi ya magaidi nako pale kumetulia namna gani? Chizi ukasikia ni kwamba sasa apendagi watoto wakisoma. Sasa nisikia pale fununu ati ni kwamba kumbe area zenye hizi watoto wanafunzwa na hawa ndio wanakuaga watu wake wa mkono. Maskini. Yaani re, unafunza watoto wangae? Ona katale akili njega. Kadisha hapana, watoto pale basi kumbe masomo ni funguo ya maisha. Te funguo ya maisha. Atiriri. We, elimu ni ufunguo wa maisha. Ndio anatufunzaga. Huh? Akili zako ziko wapi wewe? Aligongwa pale basi kumbe one touch. Alafu paguza bodi, paguza bodi. Elimu ni ujinga kama huu wako. Unaona?
Kana hapo. Nguruwe ndio ufunguo wa maisha. Kamwambia toto, unajua nini? Elimu ni ujinga. Ukitaka vizuri mwamushe. Muthe, muthe. Naona mundu ucio mugi. Arahũrwo ngundi ĩmwe akagwa. Sasa mtu kama wewe unafaa kustunya, uanze kufanya kazi ukiwa hivyo, ukuwe strong. Leta hii ni wana unafunzwa hapa. Unafaa uweze kuwa ujifunza pale kufanya kazi. Kazi kila siku kazi. Sasa kijana kama huyo apelekwe Kwale. Leo kuna investment summit na ambayo ilikuwa inaendelea ni ardhi nyeusi. Jua miongoni mwa watu wengi katika huu mtaa ni wenye kuwaga wanashirikiana na yule jangili, akiwemo babake huyu Kamanzi. Akiwemo babake huyu Manzi na jina Chitra. Sasa maskini wa Mungu amebonga basi kumbe na watu wake wenye pale ni wadosi wa job na kadhalika. Wewe kunywa hii madam.
Thank you, Balu. This
Asante sana Balu, hata hii ndio nenye pale nilikuwa nahitaji. Joe mamudi mahiki. Wenda kujira ati riu no nyonie ati wina meciria kiri ukunyua. God mjaji. Lazima ukuwe pale mtu sharp. Kiakili, kimawazo, chocho. Alafu wale madam sasa biashara imeendelea aje?
Investors flat అంట.
Eh?
Almost.
Lakini sasa manze pale hivi ndio wanaweza wakanipatia kazi. Baraigara Charity. Charity ni babangu. Na babangu anataka niweze kuolewa na mtu na ambaye pale sitaki. Hau no aratakaria. Ha?
మా నాన్న.
Kwanza pale kubu na bali, manze anamkemea chali yetu ungedhani ni yeye pale anataka kumuoa. Madamu. Angĩkorwo ndũrenda mũndũ ndwĩre thoguo ndũrenda. Kwani lazima akwambie uolewe na yeye changu huu? Onda mũndũ hena atia? Ndi madam no njigwethere mũndũ ona nĩ tondũ ndikĩrĩ mũndũ atĩ wa gũkomera matũ ũguo wanda wanda. Mimi si mtu wa kulalia we tumia. Hai manzi kai ane ngwendwo kai Jehova teithia. Madam no wende mwanake miji miji kĩgondoro. Mwanake ũtarĩ maũndũ maingĩ, mwanake sexy. Mwanake akaigua igũrũ na thĩ, ũrĩa gũkũgucithagia bangi ũkaigua ngoro yake. Aki ya Mungu, ngoja kidogo. Monio, toka. Sasa amemuita Monio juu jamaa amenunua ile kahawa na hakuwa na pesa ya kulipa. Haya, niki kiratuma uje tafujo ũguo? Ndio ukuje ulipe biru. Haya, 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 nego. Oh, niwe murata wakwa kuma tuihi. Gota. Mbona ukamuita? Nimemuita akuje. Msalimie kwanza. Ndio madam, ndio madam. Kamau aje ta na gũkũ mũciĩ. Mbona toka twambe tũrĩane macho. Mbona umeniita? Ndio ulipe bill. Bill ya sio hii yako madam. Toka we tiga ũhĩ. Ũrauga atĩ ũrĩa bill nĩkĩ ndũge mbotike nyambe ndĩmũkore ndagĩka ĩmwe. Tũmagia rĩmwe kanua ti kĩrĩa. Ndũramenya ndĩragwĩta tondũ na nĩũramenya ũrĩa njikarĩte na ũrĩa nĩnyonete mali safi. Mũndũ wakwa niĩ nĩ niĩ ũgwĩciria ũkagĩa mũhiki mũthaka ngeithia. Ũkagĩa mũhiki mũthaka arĩage ciakwa. Ngoja reke ngũcokerie ngeithi ciaku ndikwenda. Ta reke ndũgũ itũ nawe ĩthire. Ndege mũraria ũhoro wake. Hebu kwanza niongee na hii simu ni muoka. Si ndio? Poa madam, niki wetereire. Sojo. Kumbe una habari kwa ati ampeleke out tena alichukua nduthi yake Kamau. Ehe, eni ya karia twende. Ngai niĩ thi magũrũ. Kuma Roysambu. Oi Ngai, cia maguta, cia maguta. Ndirĩ onaki. Sina hata. Lakini madam ndũkarehe ũyũ rĩ. Thiĩ hau petrol station inĩ ĩyo tũgwĩkĩra rĩ nguga nĩwe. Ĩni. We mondo. Atia. Ngoja. Kumbe ni kule upande wa manyumbani walikuwa wanaenda birthday ya best yake pale Kamanzi wetu. Yaani pale kumbe Kamanzi wetu ndio. Akapata babake na Kamanzi. Yaani babake yule Kamanzi wanaletana juu. Kiki anamuonyesha babake Manzi, umekuwa ni mtu wa biashara saa zote. Hata hujai kuwa na nafasi yangu ya kuniangalia. Yaani kazi yako yote kwa mwaka mmoja tumeonana only 3 months, wiki moja moja. Unaona? Kwa hivyo ni wiki 3 kwa mwaka. Mzaia mpaka birthday yangu huwezi ukaniletea zawadi. Kwa hivyo hata heri ningekufa na mamangu. Oh yeah. Kidogo jamaa akakuja eni hapo surprise. Surprise. Hiyo ni ya nani? Babako. Wewe mzai huko ambia mtoto ulikuwa umenituma zawadi. Niki mzai wewe na yako ng'ombe ũguo. Ukumwambia ulikuwa umenituma zawadi. Eh? Babako alinituma hii zawadi akaniambia nilete hii zawadi hapa. Na mzai na yeye kwani ni mtu wa kusahau aje? Na nilikwambia uache kunywa chai iko na sukari. Kahawa kwanza unakunywa kama haina sukari hivyo. Wacha kusahau. Shika zawadi ya babako. Na kumbe hata ilikuwa imeletwa na yule best yake. Ni nini iko ndani baba? Eh? Nikigetheinie. Ndio utidoki hata hiyo ni surprise. Fungua wewe mwenyewe utakuja kujua. Dadi asante manze, sikuwa najua pale hivi kumbe ulikuwa on surprise. Sasa mzaidi alishangaa. Alikuwa kana shida atamwambia mtoto wake vipi?
ఏ చిత్ర.
Alikuwa na shida venye atamwambia. Kidogo Chitra, umekuja eh, nimefika, nimefika kagule. Hai, mzee akaona.
Hapana. We, mzai anko sasa. Poa sana.
బాగున్నాను.
Endeni muongee na best yako.
కింద.
We, twende juu, twende juu. Ololo. Sasa mzai aliona jamani okoa jahazi.
10 నిమిషాలు.
Kijana, unajua venye umeniokolea. Kwa huo muda wote sikuwa pale na nguvu ya kuweza kujipindua nimwangalie binti yangu. Lakini naona sasa venye tu umeingia. Papo hapo amesmile na amenisamehea. Niguo guthiaga ona ni best yao yake ikugurite twaigua na haha nja mukirehana iguru. Twaigua kiria murarehana iguru twaigua tuingire githemba kiu. Ni mthae mũndũ ndendaga gũikio nja githemba kiu. Ufai kutupwa nje namna hiyo.
చేయాలనిపిస్తాండది. రా మందేద్దాం.
అయ్యో, thank you sir. Ladies.
Okay sir.
Sir.
Haina goli munene.
అబ్బా.
Okay.
ఇంకోసారి అయితే నిజంగా తాగేసి.
Lakini muthe ngura andu ni kuokoleana. Watu ni kuokoleana juu. Kidogo hivi akabua pale, leta namba yako. Chochote utakachoweza pale kihitaji. Ukiwa na shida, usishughulike kupigia wazazi wako, unipigie kwanza. Unjigakorwo na thina ndukanambe kũgigiĩka kũhũrĩra aciari aku, amba ũhũrĩre arĩ niĩ. Nĩ ndakwenda kĩhĩ. Kĩhĩ gĩkũrũ kĩna ndeu. Kipi mtu mzima ako na ndevu. Niita kipi ovyo ovyo tu. Ha jamaa ati anasikiza Mungu venye anasema. Tena kiroga Ngai ni wewe uhehagĩrĩra. Nĩkĩ mũndũ? Mbona unaongea hapa ama unasikiza hapo? Twaragia na Ngai ũguo. Nĩ hĩndĩ tũraria rĩu. Kidogo hivi Chitra naye ndiye huyu. Na already madhi yako amemuona manzi. Jamaa anasikia pale pia mguaga pale, jamaa anamwambia kuna manzi amemwajiri kazi. Madam, nikene woka. Na nguo ciake ndaruku maru. Yes. Ni nini? Tulikuwa tumekuja kusali. Wewe wacha ujinga, muongee pole pole.
నవగ్రహాలు.
Nilikuwa nimekuja pale kuomba tu. Oh nake no. Ni mtu swami. Haya, kana guku wewe tiga mwenua. Madhi sasa kujibe akakuja kupiga mistari. Sasa madhi anakuwa na vijana wawili. Kuna mwenzetu na yule kijana mwingine daktari. No, ni moiku. Ni yule boyfriend. Bas tukiikira mori wakwa. Ati mwathi akuhurira mbuthi kwira mathe ni muobaya. Yes, kijana mwenyewe anakuwa msafi. Ena pesa nyingi athukumaga kindu ta milioni 3 mbuthi. Kana kama wanajua pale kumbe oh no ria ciakwa. Yes, kijana pale basi kumbe hanaga mambo mengi. No ni mathe mbuthi. Wewe kubabu unakulaga pesa yangu. Anafanya kazi gani? Ni daktari. Wacha aseme ni daktari. Jamaa akajua si yeye anapigiwa pale mistari. Ni mũrũ wa nyũkwa. Ate mathe teka atĩrĩrĩ, heria mũcene haha, toa mũcene hapa, toa mũcene. Hiyo ni ujinga huko. Niki ũraruta hau ũkĩaria? Mathe huo demu mimi mwenyewe ni wangu. Mbona unaongelelea brother yangu? Wewe mwenyewe hata ni juzi uliajiriwa na amekuajiri, unaweza aje ukamuoa? Si mimi nampenda. Ushaimwambia? Hapana, niguo ndorete kumwira gikire njarie nake. Wacha nikaongea naye. Mathe teheria munio. Nyitithia hau tuthie. Uni eguthukia iruga. Yes. Mzai naye ndiye huyu. Safi. Jamaa alikuwa amesema hata kunywa. Akaalikwa pale sasa sikukuu ya kuruka mwaka. Sasa kumbe una habari maskini wa Mungu, katika hiki kijiji kinakuwaga na shida na mataabu zake. Huyu mzee anakuwaga ndiye kuwaga anasimama MP katika hii place. Lakini katika hiki kijiji kuna yule pale basi kumbe sasa jamaa na jina ya Mr. Ragabag. Yule msenzi na mwenye pale basi kumbe kuwaga anafanya mining ni area zenye hizi. Na ile mining Raga alipatiwa kazi basi kumbe sasa manzi pale bina huyu mzai kama zawadi ya mahari baada ya yule Raga kumuoa binti yake huyu basi kumbe mzee. Ala! Wala ya ye.
బాగా మూర్ఖుడప్పా.
Kwa hivyo yeye basi kumbe ni sani nilo wake huyu basi kumbe sasa pale msenzi jangili ndiye huyu. Hakuna mtu waka anamsikia. Hakuna mtu waka anaogopa mpaka minister. Sasa amekuja kuomba ticket ati aweze kupata basi kumbe sasa pale kuchaguliwa ama kusimama kama MP katika hii place. Lakini goli ni kwamba maskini wa Mungu manze pale bi minister hawezi kubali kumpatia pale basi kumbe ile ticket. Sababu ni kwamba kumbe already kuna msee mwingine na mwenye pale gadhe amemsuggest. Kidogo hivi pale ni aje duru. Already pale hivi brother yake minister alikatanishwa mara mbili na yule ragaraga. Nakwambia pale ogopa kujangili ili aweze kukutishia maskini pale basi kumbe utafanya kenye nataka. Huyo ni brother yake minister. Na nikimurega kumuraga. Jamaa naye ni mjinga. Badala aweze kusema vitu mzuri, anamwambia mzai mundu ucio ntumurage. Angĩkorwo nĩguo areka rĩ, abatie gũkua. Ũcio nĩ ũndũ mũritũ ta gũtumia kwa ngĩrĩ. Imagine binti yangu pale baada ya kuweza pale kumpatia msomo alichapwa vita na umenya nĩ moka ndingĩthi kũingĩrĩra. Mwarĩ angorire niĩ gwakwa. Ahana ndũndio ndũndio. Akĩnjĩra nĩ ndamũhikithirie kwĩ mũtũ wa nyui saine marũa kana oragwo. Ni nini binti? Teta tandigithia ũria mũrũme guo.
Nini? Reke nyambe thingũre mũrume ucio waku. Nĩ akũnjĩra nĩkĩ kĩratũma ehũrwo ngomoni nĩ ũndũ wake. Ni nini binti yangu? Ya! Auga nĩ kũnjũraga kũnjũraga okorwo ndũgũcaini yani nĩ wamũsupport atuĩke MP. Hiyo haiwezekani. Mimi wanakijiji kwa wananisupport. Hata nikisupport hapa, hata nikisaini watanichagua mimi mwenyewe. Kila kigagikue baba aje korwo nĩgue. Na kama ni hivyo basi wacha nikadedi. Umsema nde pale bini Hitler, mũndũ ũcio nĩ mũragani. Na badala pale basi kumbe sana niweze kuishi na mtu kama huyo, hata heri niende nijitupe pale mtoni. Kana ndĩhũrithie ngari. Ngoro itarĩ ho. Saini hizo document. Tafadhali muthe handũ hangue. Ĩtuo wahikithirie kuo kĩa nyahi. Mwari na kakaenda. Sasa mzai aongoje nini kitakapeza pale basi kumbe fanyika. Mwanzo kimeumana pale basi kumbe na si upuzi. Kimedhuka. Nĩ kũhĩtanu. Muthee no kũũmĩrĩria kaĩ wa ndawa. Si ukubali tu huo jamaa tumpangie na mbogi yangu na ti mbogi na ningũthi ndĩ nyoike. Mũndũ ũcio tũmũtemengere rwĩmbo. Wana bangi kijana yangu niki kiratho kioyo.
నవ్వుతారేంటి sir?
Sasa unataka nini?
ఇడిసే.
Sasa wewe unasema ati uende uchukue na nini? Kamuti. Uende uweke kwa wititi ya simba. Uthekere njege ũguo na kamuti na gũkũ thutha. Kũgũrũkaga we. Mzai, hii ni ahadi nakupea. Kama huyo mtu mwenye pale bi umeniambia ndio wanafanyia watu. Niko na uhakika na hiyo ni promise. Lazima nitafanyia maneno sawa. Lazima nitamfanyia vitendo. Kule kwa lile tempo, kumbuka ni kwamba pale basi kumbe yule priest aliweza kuomba na akaambia Mungu manzi, hili tempo lako likiweza pale kuharibiwa, hata mimi mwenyewe unichukue niende nalo. Kulianza kuwa na radi na makengele zikaanza kujipiga zenyewe. Kwa nini? Lile tatizo na lenye lilikuweko likafanya yule mzai aweze kufanya yale maombi, linaonekana pale ni kana kwamba litaisha. Haya, upande wa pili kidogo.
ఇదే నేర్పిస్తున్నావా దీనికి?
Madhe ndiyo huyu. Akona kabinti basi, kumbe alikuwa ni wakaribisha karibisha hapa mdogo mdogo. Chalie tusajua hapa wakogeshagi. Nyitai mundu zawadi yake yake. Timurade mwendete ngari ya gondoro. Wewe niki? Kumbe kabinti already mwalimu wao kule shuleni huwaga anamchuna chuna. Kakichelewa kanachunua. Sasa kako na majeraha. Kale mwalimu ugui ati ucio. Kwani ni mwalimu mchikaje? Ikasemekana wamama waende wakamwangalie. Venye alienda kuangaliwa mahali alipiga nduru. Neke mami. Unauga geka gitu atia we. Amechunwa mpaka sehemu za siri. Amechunwa mpaka sehemu za siri na yule mwalimu. Wacha jamaa sikie vile. Na mamake amemlea akimfunza, usiwahi taka mtu na ambaye ana abuse watoto aishi akifanya lile tendo. Alichukua ile bike yake manzie. Akambeba yule mtoi. Yaani anagokunya mpaka kahebehebe kauki. Haukamu. How can you kunya mundu mpaka kahebe kauki na tiga kinyanĩru? Kwanza hiyo ni tabia baya, tabia baya sana. Akamleta basi binti Niara, akamwambia wewe ingia. Kwanza hana uniform na amekuja na box. Niki kai venye anatiki kana tetemeka. Ataenda kunichuna. Mwalimu ndiye huyu.
I come in, sir?
Mimi I coming sir. Bwana umechelewa. Ati anasema ati birthday mbani kwao kulikuwa na birthday. Familia yangu ilikuwa na birthday. Okay. Kwa hivyo wewe na birthday kuja hapa. Nyang'aoi na ameletea pale watoto wengine maswiti na kadhalika. Ati juu kwao kulikuwa na birthday. Naulizaji, mbona uchelewe huko ni kwa nyanyako? Zile switi ikaangusha. Jamaa kusikia vile akaona utimu mwalimu ina akili njega. Ngengere wiku. Ya, kengere nuna cheki ni chume ya reli. Brother, mwalimu kwa guoko reke njuke. Wacha ni muoko. Huo mkono na kuambia pale basi kubwa utajua ujui. Mwalimu. Kwenda kulikatwa. Imagine. Polisi direct. Mutioke mami na nikuhitanire guthukite. Niki? Mutioke. Ndagetirie mwalimu guoko. Sasa babake tali yetu yeye mwenyewe anakuwa pale ni OCS kwa kituo, yani pale wa AP. Ni askari wa AP. Sasa ni akuje ajaribu pale kuongea na ukarao, mzee pale B asije akamwandikia FIR. Unaona? Asije akaandika pale FIR kwake chali yetu. Ya. Kidogo pale una habari ni ngoragwo ni komanda wa AP. Riu ndiagĩũka tondũ mwanake ũyũ nĩ wakwa. We, unajua nini? Kampuni na yani lile shule ni la kampuni la watu matajiri sana. Na wamecomplain, bahati mbaya akaitwa akakuja Chatri. Na lile shule ni la babake. Tikara.
Kijana yangu ni mjioni pale bin kijana mzuri sana. Takiwa akiwa mtoto, hatakagi kuona mtu na mwenye ana abuse watoto. Sasa kuna mwingine, wacha huyo sasa, akiwa anasoma, kuna mwingine kwa shule yake college, alikuwa anaguzaguza wanawake manyonyo. Amezoea, yani ni kuzoea, alikuwa amezoea. Mimi kenye nilijua tu ni kwamba mtoto wangu anakuwa na hiyo roho ya kusaidia wale watu wana abuse wengine. Mwenye alikuwa amezoea kutotia maembe, matoto anatotia mademo anakasirika. Alienda akamkata sehemu nyeti. Maale gile tuothe. Maadhi anajua. Hivyo ndio na venye nilimfunza, usiwahi taka kuona mtu ana abuse kwanza mtoto wa kike. Na hivyo ndio mwanangu amekuwa akijua. Sasa kama huyu mtoto mdogo amekuwa kichuna chuno, amechuna mpaka sehemu nyeti. We kampuni, unajua pale mwenye shule ameleta shida sana. Kaeni pale niandike file. First information record. Muthe ni ukuo huo. Kimwana ni uguthie njera ndarakwirire wega utigane na marakara ma maku ma wana. Muthe cheki jicho. Kidogo hivi mawakili ndio hawa. Ndio hiyo pale kamera CCTV video zenyewe sign hapa. Kwenda kusaini ile pale FIR manzi aliishika. Akadaisha ni aje? Hakuna kesi, kampuni shule ni ya babagu. Kwa hivyo ni kumaanisha ni kwamba mimi ni kama babagu na hakuna mtoto mwingine babagu anakuwa naye umagara. Na mimi nenda uga. Wewe unaenda nani? Huyu ndiye mtoto wa nini wa mdosi wetu. Twendeni mama. Twendeni. Hakuna kesi. Wathirira hau cira ucio. Tuthie guoko kwa mwalimu tigana nakuo. Ona ndoi agiciarwo ndoi kana ni ari guoko. Wa.
పర్లేదు బా.
Sasa kubu na habari manze akamuuliza. Yaani unasaidia mtoto na mwenye hujui juu ya kumchuna mwanamke. Wewe mwenyewe sijui kama pale bi kumbe pale unakuwaga na boyfriend, yani na girlfriend. Kama mtu akiguza girlfriend yako, yani pale mtu akiguza mdemu, unasikia vibaya unamkata mkono. Na wewe ukiguza demu, niĩ ndirĩ ndagĩa mũndũ. Girlfriend yako ni mami. Achonjo. Kidogo hivi manzepa neke. Haya. Iya mkona kama moka moto kuliga mrago. Wewe madhe neke. Nini mbaya? Sasa madhe amekasirika venye jamaa pale kumbe amekuwa ni mtu wa kuchapa chapa watu. Wewe kondoroka. Madhe niki kiuri nawe nino kule kinya bara mwili riu. Chama madhe pale pia unajua venye babako amekasirika wewe. Alitura polisi. Ndehereria wana ndakurehera ngojeti. Nini? Cheki kumbe una habari sasa kike pale wako hapa na Rahul.
Evening party.
Yes, hata umefanya vizuri mumekuja.
మీకు ఇలాంటివి ఇష్టం.
Sasa mbona pale basi kumbe manze pale bini kaitwa hapa?
Birthday.
Eh? Walikuwa na boka pale na brother yake chali yetu yani.
Thank you.
Asante.
Balu, ఇది మా నాన్నతో
Balu, manze pale bi kumbe sa manze.
చేస్తున్నారు.
Ningetaka tu pale vitu pate gumzo kamili. Sasa kumbe mahali alikuwa yataka pale kumbe kairetu hapa Chitra aweze kuolewa pale na nani? Na brother yake chali yetu. Wewe maana ndio kimoro anye kwambia ikanie tiga wana. Akoe mdosi waku ni akuongerera msahara. Okay. Ndaigua nyoko ũrĩa araria haha.
సరే బాలు, evening party కలుద్దాం. ఖచ్చితంగా రావాలి. సుదర్శన్, నువ్వు కూడా.
Sulaksha, niko na walikuwa wamekuja na marenge na ngojeti.
Bye.
Haya pale kwa heri. Hai. Wewe wagwatua cheki Sudaksa. Mundu. Yaani ukwendaga ndunywo marĩ. Hiyo ni yangu bwana. Hata mimi sijaipenda. Ni nyendaga ũguo kanjĩra ndũnenda tondũ ũngĩnjĩra nĩ competition nĩ kũngĩathũka. Nĩgũkĩrũre. Kekurure. Wewe mae mathĩna ni mtu wa kuharibu. Wewe na wewe niki gĩtũma ũkorwo na mũnua mũingĩ ũguo. Unajua sasa pale kama huwaga anakasirika juu ile pesa huwaga inatumika pale kwa haya mapenzi yake chali yetu ni yake. Jamaa hana kapesa. Mami, ni ngwetha mbia. Ũrute kũ? Ndĩ hakuhĩ kũrĩ ũguo, nĩ ndutĩte thikũ 18 wĩra. Ndio tuhorere. Wewe tulie mathi, ndũkanyambe ngũtware na gũkũ tuga. Kuja kwanza nikupeleke nduke mathi. Kila ngũre ngojeti ya mũtwe. Nini? Leo kuna birthday yake Chitra. Na ukweli ni kwamba kumbe chali yetu aliweza kuwa amekaribishwa. Maskini kairetu ndiye huyu amekuja mzima mzima. Na already pale kumbe Rahul na yeye alijua vizuri already kuna uhusiano kati ya chali yetu na yule pale kumbe sa kike. So akaweza kumfahamisha babake kike mapema aweze kutangaza engagement yao. Unaona? Mbele ya watu. Ili jamaa aweze kusikia mbaya. Kairetu alikuwa pale kumbe amemwalika chali yetu tareke dakika imwe njuke. Sasa jamaa penye ametulia, hafai kuwa hapa. Jamaa naye amekuja na zawadi. Zawadi amekuja nayo ni engagement ring. Lakini nataka kumpatia manzi atoke bio. Nikigua yake tio kwa mbuthi. Ndio madam. Na pesa bado ni zake kama. Hapa kuna zawadi. Mbona unataka kunipatia zawadi ndio uende? Ni ukuje pale kwa stage uweze kunimwagilia maji ya birthday, alafu pale basi kumbe uniumishe keki, alafu smile kwa picha, alafu nipe zawadi sasa. Sawa. Poa.
Jamaa akaribishwa ndani. Asikuna habari hapa hivi kunaweza kuwa ni good. Madam. Eh? Manzi siwezi kuambia venye wewe ni mrembo. Tamenya ndeire nĩ ndeire ngĩrota ũrĩa wĩ mũthaka. No rĩu ndigwĩciria ũgũkorwo wĩ mũthaka gĩthemba gĩkĩ. Rĩu nĩwangenia. No menye jamaa ĩrerirwo ĩkome nĩ Kamau Sudaksha ĩkĩkiramu ũrĩa ũka kũmwĩra ũrĩa mwendete. Kai, yani ũraigua kĩroto ũguo? Ti kũrota kana nginya nĩ ciugo cia merũka. Ndathi kwaria cia merũka. Nimeenda kuboga maneno pale kumbe ikameromero. Tojo. Kule kwa ile baadhi cheki mzai mzai ndio huyu babake Kamanzi. Hii ule ndio watuka wa mudhae wako. Hii ndilo wakati wa kukata keki. Kata keki sio ugali. Kata keki sio ugali. Kata keki sio kata keki. Kidogo huyu mzai akachukua mic. Asapo hivyo kuchukua mic ndio ilimuudhi chali yetu. Kwa nini? Arudisha ni kwamba kumbe sasa kulingana na wenye iko binti yangu sasa nimempatia zawadi, ameniumisha keki, lakini sasa kuna zawadi nyingine. Rahul kuja hapa. Huyu ndiye boyfriend ya manzi yangu binti ya ate mothe rĩu hĩndĩ wa mĩero wĩna rũgongo nĩ watunywo no gũkĩte na gabete kengũthi kũhe mami na nĩwe ũkoragwo boyfriend yakwa taenda kupatia mamangu hata ndiye boyfriend ya miai. Yeah, nasikia kuna jamaa mwingine amekuwa pale hivi kumbe akikufuatafuata. This time round nijaribu nione. Hey, kuisha da watu wote. Mami alimwangalia kijana wetu. Kijana wetu naye akajua vizuri ni kubaya. Mami, decision ya babangu si yangu. Ati ni kwamba mzee ametangaza ni kwamba hawa wawili wataoana. No, augire. Nani kasema madhi? Mimi siwezi olewa na mtu ujue babangu anataka niweze kumuoa. Hizo ni sawa tu na ndoto za mchana. Thiĩ mwĩre atĩrĩrĩ, ethe onake mũndũ aikie. Ngai! Chitra! Tanto inoke, mani madharau, mzee nĩguo kokite. Lakini jamaa aliona hapana. Mbona niende namna hii na already ningeliweza pale pengine kumsikiza Chitra. Angeweza na kega mwĩre bye. Kawacha kogorokaga tikogoruka. Kega uge bye at least. Gafra Rahul ndiye huyu. Niki mundu. Gakuona riki akuona mutumia wakwa we. Lakini mwĩre arĩ niĩ. Na ile njia ataelewa. Kijana. Unajua vijana wa siku hizi mmekuwa pale ni kama wachawi. Toa machinery. Kisha toa mapanga. Nikipiga kana ndige. Nikipiga hiyo toa, maskini jamaa unakatwa kichwa mara hiyo hiyo. Unaonaje? Either uachane na binti yangu ama pale basi kumbe nifanye toa. Mzai alikuja. Huyu ni mtu wangu. Mimi mwenyewe pale ni mko na maamuzi yangu muhimu. Nikiamua pale vikumbe sana ni mwenye nitawa wewe mzee pale, sorry. Pole sana.
బయలుదేరు.
Itabidi pale vitu bonga kesho. Pole kwenye nambo pale mzai akakubongesha hapa. Sasa. Mzee abotige ni ukugite toa. Ona ni no hure toa. Moke manjurage. Sasa kumbe jamaa anataka kubishana na mzai. Ati ugati toa moke manjurage. Wa wase ndahura toa moke munjurage.
రెండేళ్ళుండే చూసుకో.
Nyeri ndakwenderia guoya. Ona nino mwene na wewe wase. Ukisikia nimeclick mkono hivi pale hivi toa. Mkuje na hizo mapanga. Toa. Badala sasa wakuje. Maskini pale lilikuja bogi lingine. Anaonea. Kadina alo jigi. Wacha mzae kucheki. Akairua hivi vizuri pale, hili ni gari la kutoka Gicagi cha wa Maina. Na huko kuna kuoga kudo, yani pale kubaya. Wacha tu. Ukiona mzae pale ameingiza jebe na ukasikia pale basi kumbe yeye na Bhagavan wanakuwa ni kitu kimoja. Wacha tu. Hata yeye mwenyewe pale amejua vizuri wenye wakaduda pale ni maadui zake na Bhagavan na habari moja. Cheki. Walala niki. Mbona watu wa ODM wamekuja? Mamake Chalito alikuwa hapa. Manzi akajua vizuri ni kubaya mpaka pale bikumbe sasa wamekuja na githeji. Kimwene. Ni kukupe. Imagine hao si wazazi wake halisi kijana wetu. Wazazi wake halisi ni yule politician aliyeweza kuwa pale kumbe wanabishana na yule. Wewe ni kimuthe kawaguruka. Taria macho ina haha ni te aciari.
అసలు ఏం మాట?
Madhe huyu jamaa anasema nini? Madhe akamwambia ndio ukweli. Wewe si mtoto wetu. Ni kukulea tukakulea. For 25 years tumeishi kukulea.
మా దగ్గర పెరిగే అంతే.
Babako ni msee atambulikana na jina Mr. Rudra Kesari. Na ambaye pale kumbe ameiaga dunia na unahitajika kwenda kujaza pengo lake, na sana sana kwenda basi kumbe kuhakikisha ni kwamba kweli ameshaweza pale kuzikwa ki amani. Kesari, Mr. Rudra Kesari ambaye pale mami ndeheta nimeapa na kichwa changu kwamba nakuitimii si mamako mzazi, mimi ni mamako mlezi. Iliweza kuwa nimekuficha. Shauri yake basi kumbe Mr. Rudra Kesari, na kukiwa na sababu ambao pale huyo mzee guka yako Ataenda kukuambia. Wa makosa. Sasa Maina ama Kamadi anashindwa ni aje? We ndugecirie tondu nĩ ũkũhandaga mwana wakwa ndagũtiga ũguo tehorera no hosti no cokie mũting'o enda ingiuga nĩ kũgerwo ngero hoi kai we sorry pole. Kumbe nilikuwa nachokoza yani chui kamzee pale, kumbe ukisikia pale Rudra Kesari ni hatari. Ona wethie kihi fuatanai kiki akashindwa ngai mbuchari yangu ameenda kaniacha na chui ya babangu. Wacha jamaa na msafara tena wa mbunge maskini wairi tambulikana na jina Gafati Keno ndio anapelekwa. Cheki mawazo chuku mzima kwake jamaa Keno ligafati ndaciarĩtwo nu kwanja kangango. Hey, wacha msafara ndo huu. Walienda usiku kucha, safari ni refu basi kumbe zaidi ya sana. Mzee akaona hapana, lazima basi atakuja kumpata pale mema pale kumpatia mwenzetu story kinagaubaga basi kumbe yeye ni nani. Bona basi kumbe wakamwendea kutoka upande wa pili, akadisha hili gari basi kumbe liweze kusimamishwa.
పక్కది.
Mbona gamia gari iyo nyambe mwanake urugano atige kuria twara baru ambaume masenare ni wengi. Msafara wacha tu jamaa maswali ni 515.
నువ్వు మా ఇంటికి దూరంగా ఉండవు, మేమంతా ఈడెట్టా ఉండవు నీకు తెలవాలా? ఏడా తిరగని బిడ్డమైన నిన్ను తీసుకొని మీ అమ్మ పోతా ఉంటే కారుకి యాక్సిడెంట్ అయినది
Akaambwa babako na mamako ukiwa mwaka mmoja walipata accident. Babako akaweza kuwa pale ICU, alikuwa akiwatetea maisha yake. Lakini mamako alikuwa haribaya. Hapo ndiko pale mamako mwenye amekulea alikuweza kuwa ni rafiki ya mamako mzazi. Akamusha pale, najua hii si accident, ni assassination. Ilikuwa pale imepangwa ya maadui za bwanangu. Kwa hivyo fanya vizuri huyu mtoto uweze kumficha mbali na hichi kijiji. Asiwahi rudi katika hichi kijiji. Nenda ukamlee kando na haya mazingira. Na naomba usiimrudishe huku.
అని చెప్పి అబద్ధం చెప్పినాను.
Kumbe maskini kilichoweza kumfanyikia babako kisha pale basi kumboa tena kujirudia. Manzo babako maskini wa Mungu manzi mwenye anamuua ni wa uncle, yani ni brotherko. Ni baada ya magaidi fulani waliweza kummorast, wakaweza kumnajisi dem fulani wa huko kijijini, wakidhani amededi, kumbe yule dem akaweza kuwa pale basi kumbe na alikuwa pale ako uhai. Polisi wakakuja wakaweza kumshawishi pale Kamanzi, usiweze pale kupeana hii story, unyamaza na useme hujui chochote, mwanzo utakataka umana baya. Kumbe ikasemekana basi kumbe Mr. Rudra Kesari ako hapa MP. Akadesha pale basi nyinyi makarao mnasema ukweli ufichanishwe. Kikosi chake Bhagavan ndio na kenye pale kikafanya hii story. Rudra Kesari akadesha ni kwamba kumbe ataweza kusort hii kesi. Unaona? Ataweza kusort hii kesi. Mwanzo makarao pia walikuwa wanamgwaya huyo basi kumbe jamaa na jina Bhagavan. Sasa mzee akaamua pale yeye mwenyewe ndiye atadili na Bhagavan. We manzi kuja.
Uma.
Oe, enda. Huyo ni MP wetu hawezi akakufanyia lolote. Kidogo hivi umesema unaweza ukawa identify wenye wakakufanyia madhambi. Si ndio? Moni enda ufungue buti. Kumbe huyo Rudra Kesari na yeye ni munyama. Unasikia wale watu wa kumbe wamekatwa vichwa wale magaidi. Walikatwa vichwa kitambo. Babako alikuwa ni waya. Sema waya. Waya ya umeme. Yani ni wale watu huaga pale basi kumbe sasa hivi wakiamua kusaidia watu wako wanasaidia. Hili lilikuwa ni kwale na lenye babako alikuwa amempatia pale huyu brother yako in law. Na mwenye kazi yake ni kufanyisha watu child labor ya kuchimba hizi mawe za dhamana. Wakichimba basi kumbe msee huaga anaziuza. Wanapatiwa kila mtu so mbili so mbili jioni. Wazazi wao huaga wafanyi kazi na jangili pale kuwazuilia. Huaga anasema pale basi kumbe ni noma. Mzee alienda akawaonyesha pale, utafanyisha watoto kazi, watu wazima wafanye kazi. Mimi ndio nikupatia hii mining. Kwa hivyo utaachana nayo kama utaacha kufanyisha watu wazima yani watoto kazi. Hayai. Mzee akiona ni kama mchezo, alikufa namna hiyo. Juu tu ya kumwambia pale huyo brother yako in law aachane na ile kware ama aache pale kufanyisha watoto kazi mbaya. Sitaki kujua kama alikuwa kama babangu, lakini hapo penye umetaja pa kufanyisha watoto kazi patafanya ni abadamane na wewe. Pamefanya nikuelewe.
Walala. Kasikia alikuwa ni MP, lazima apigiwe pale basi kumbe pale 27 gun salute. Kisha na maana waweze basi kumbe kumtekeleza. Jamaa akafanya basi kumbe final ritual, kisha mara basi kumbe aweze kuwasha pale mwili wa babake na ambaye hamjui. Aweze kuteketeza mwili wa babake na ambao haujui. Kisha sasa ndiye apelekwe manyumbani. Jagiri asikia hii story, cheki mashinani wake. Bogoroki ndiye huyu. Akasikia ati ni kwamba basi huyu Bhagavan Kesari alikuwa na mtoto na yule mtoto wake basi kumbe sasa amewasili kule manyumbani. Yule mtoto wake Bhagavan Kesari ama pale basi kumbe Mr. Kesari amerudi. Bhagavan akatokwa na wazimu. Akatokwa na wazimu. Mwanzo alikuwa anataka kumwangamiza yule MP ili yeye mwenyewe aweze kuwa pale ndiye MP. Hasa jamani, kukaribisha upande wa manyumbani. Hapa kuna dadake na mwenye juzi tu akawa molested na wale magaidi. Alipigwa na wale majangili mbaya sana na akachapwa hadi vita. Sasa hapa mpaka kuolewa huwaga anaona ataolewa na nani? Venye tu alimuona chali yetu akapata huzuni. Mudhe ndiyo huyu picha yake basi kumbe uko upande wa pili. Yeye tu ndiye alikuwa pale wa kuweza kumtetea, lakini hata kabla aweze kumtetea akauawa. Sasa mwenzetu wamelala hapa na mtu wenyu. Mtu wenyu kumbe alikunywa kanusu, sijui kama alikunywa ile baya. Anasema mwathani uraga ngui ĩno. Mũhiki ũcio nĩ mũthaka mũno, ndĩ mũhiki arĩ niĩ cheki. Na ile tumbo yake kubwa. Oi Ngai ndirikumanaga nake. Wewe nĩkĩ ũrenda ng'ombe. Hiyo mami! Ĩrokĩra ĩgakaba mbaya. Ni jamaa wa coffee. Te kahawa ngomero ya andũ cai kahawa ũtukũ. Kokega sare thaa 11 mũndũ ũkũ tũkĩra tũnyuĩte kahawa. Wacha ile kahawa mzee alikuwa anakunywa. Ni yenye pale jamaa ameleta ni kuka ya ndiye kaparo area. Wewe wachana huo jamaa ajui na moja anaota hapa kama mjinga. Haya kunywa ka uma ng'ombe no. Haya kapewa kahawa. Wacha wapewe kupika sipu tu. Kiai neke katare chesa. Unaitisha kahawa unapewa chesa. Akirigwo muthee aranyuaga niĩ njũĩ kũruga kahawa thaa 11. We ithuĩ tũtirĩ mũthee o mũndũ nĩ arĩ taste yake ya kĩrĩa anyuaga. Sawa. Kaparo akasema niliamka saa 9 kupika. Already breakfast iko sawa. Ah, unakunywa tu maji venye babako alikuwa anakunywa. Te. Ano kale ng'ombe. Hii ni ng'ombe ya wapi? Eh. Ona hiyo bagi umevuta, aki utaachana nayo.
Tiffin రెడీగా రండి తిందురు.
Haya. Wakati wa msosi. Matheni we kari kiura gikira kihayo ni uri guku twendaga mundu njamba ndukinjikire onani kamwe Ngai mwathani ngĩũkũ nginya nitakuhoya ndĩrahoya kĩnothia kamandi anaona. Aha. Arabu urie chapo urie mutura wĩihũre umepa. Ai jamaa kashindwa kwani huku ni aje? We Caesar amekataa kukula. Amelia kutoka jana venye brother yake alikuja. Niguthi wali na mwali wa nyuku tokoria gũgĩkũigua. Jamaa kaamua pale kwa wapi? Kabua room yake penye iko. Kairetu kubu na habari manzesi wana ni kilio tu akuli kutoka jana. Jamaa alidunda. Iti. Mambo vipi? Kairetu kubu na habari sasa manze pale vi washindwa ni aje? Ni nani atakayeweza kuwa yom support? Hajui huyu brother yake manze ni mtu aina gani? Hajazoeana hawajalelewa pamoja. Tukamake. Ndi haha. Gukorwo tutimite ndemu eri, tumite muthuri umwe, tuciaritwo ni ithe umwe. Sasa hivyo ni kumaanisha ni kwamba kumbe already pale mimi ni brother yako, na usijali chochote utakachoweza kihitaji, hata ukitaka kuchukua wadhifa wa babangu katika pale yani politics, nitakuingiza huko. Kumbe Kamanzi amezoea pale yenyewe, amesomea pale politics, amesomea basi kumbe sasa pale bi politics. Kwa hivyo ni kumaanisha ni kwamba jamaa hajafunzwa politics, hakulelewa na babake, hakujua chochote pale na hichi kijiji, hakulelewa hapa, hajui popote, hajui yeyote. Anaweza akamsupport sister yake. Na kaile toka kakubali basi kumbe katakuja Kamange sasa. Rĩu nĩ ngũrĩa rĩu njiguĩte ũguo iza iza. Sasa naweza nikadish nikiwa nimesikia hivyo. Kumbe sasa una habari mambo namna gani? Jamaa anataka kuzunguka hii place. Kayule kabuthe wao wa kazi nyita ici ni ciake. No ũthiĩ ũkĩrĩa tũmandathi na kũu ndikwenda na ndĩna mbia na nĩ cia kama. Kama akĩrigwo Ngai. Ũnengerwo mita ũrege. Ucoke ũnjĩre ngũgũrĩre cai ngoma nĩ ũkũhocia. Kana thigara. Nĩkũnjĩra kana nĩndagũbundithirie. Ana nĩaje? Ĩ manzĩre ta ndeni yangu. Nĩngakũrĩha Sunday. Nĩ cigana wĩ nacio? Ke ngũrĩhĩre. Kama unajua kama kawaida ni mtu mkarimu. Ena cigana? Ngiri twendi tu na matano. Ngai! Arĩte kĩ? Mũcere wa ndengũ, mũcere wa nyama rĩmwe matumbo. Twendi arĩa ici. Imagine. Ndĩkarĩita ngoma gaka. Kamekula 22,500.
పడుతున్నావురా?
Nĩkĩ?
Jamaa kwanza ni aseti kafegi. Lakini kidogo hivi kuna yule mashinari wake yule jangili. Mudirio nani? Yaani wa mafegi hawakuwagi na shida. Aha. Yeah man. Shh. Kune kujira. Maki kune kugua wana. Hiyo ni kunibeba ujinga. Na ni wale mashinari wake chali yetu, yani jangili bagaban. Already wanamchokoza jamaa, ndio pale wapate nafasi ya kuweza pale basi kumbe kupata vita na yeye. Sojo. Kidogo una habari nini? Hapa kijijini kuna mazoea wanakuwaga nayo. Ukiwa pale basi kumbe wewe mwenyewe ni yani ndiye yani wewe ni wenyewe pale basi kumbe ndiye wa hii boma ya kina babake chali yetu, wango wanakuletea mtoto unampa jina. Chali yetu sasa alishangaa.
Nina
Kadasi yara. Akaambia si kuzaa umezaa, hapana.
కాదనకండి.
Hapa sisi wenyewe pale waga tunaletea mtu kama wewe mtoto, alafu basi kumbe unampa pale baraka. Ndiye gwita na mwana letu. Jamaa kauliza pale utamuita jina gani?
Chitravathi.
Chitravati. Alimuita jina lake yule Chitra, ambaye basi kumbe ni mpenzi wake. Lakini hapa basi kuna competition na yule jamaa na jina Rahul. Tanyita sia kama no menye enegerirwo mita riu kama ni yahara. Imagine. Ndathi kugira mbia. We wathi kũ? Menda pi we uranegerirwo mita urarega. Ciakwa ni ciathira. Na no cio uraheana Kamau tiga wana. Ndwitie thoguo gutumira na M-Pesa. Tafadhali ndagũthaitha ndũkũrĩa mbia cia baba tarĩ cia cũguo. Funda. Kengetie mbia. Kama ndiye huyu. Sasa kama alijua vizuri mwenzetu anakuwaga na sonko yule manzi na jina Chitra. Akampigia Chitra simu akabusha pale, mimi nimechoka. Wanogio niki kama mũndũrũme ũkumarire ũkira gũkũ no kũrĩra ararĩra. Tangu huyu jamaa alikuja hapa nikulia tu analia kama mtoto. Nimejaribu kumsikiza, oh sijui yo anasema ati alikuacha, ati oh. Manzi wetu ndo na mwenye unaweza ukamtuliza jo. Fanya vizuri. Welcome to hii place. Come through. Tuweze kumsikiza huyu jamaa manze pale via chakulia kama mjinga. Sasa anasema ati pale via na miss mamake na babake. Na ajui yuko sio kwao, kwao ni hapa. We come through manze. Kija kanisha pale basi kumbe ni aje. Labda nikuje pale basi kumbe kesho. Siwezi kuja saa hii. Sawa. Nitamuoka. Na kumbe kika sio na habari kama huyu yani amemdanganya ndiye aweze kukula mahali yake. Anaelewa yosi yaku. Ni atia. Kumbe gaidi ndiye huyo nakatwa. Mwana ũcio wa mũrũ wa nyũkwa rĩ. Ndarangenia. Waigua. Na rĩu kũringana na ũrĩa kũhana kĩu nĩ ndĩroraga kana ngũrage arĩ we. Sura. Mama sasa kumbe una habari waka na udhika. Mtoto wa brother yake amekuja.
Vijayawada Delhi party office.
Na already ni kwamba kumbe una habari manze pale bi watata. Manze pale bi Jangili juu ni kwamba amemuoa pale basi kumbe huyu mama waga anamtesa ati juu ni kwamba kumbe pale yeye mwenyewe ni wake pale nani Mr. Chabitri. Alright. Kike ndiye huyu. Alikuja pale na Imoina. Mapema tena zaidi. Kule kijijini unaelewa kama kawaida duka zimefungwa ni Christmas. Nikegoko duka kangalite ni mai nginya nikarakorora. Akapatana pale na kamanzi na jina Godi.
Water bottle.
Nataka maji maji manze pale niko na kiu. Okaka kuni kule kukuhera mai. Sasa Godi kalimvuta kaweza kumpeleka kwa wall. Mami akapata kisima cha maji. Neke tutihore giki. Kiu ti gitu. No nginya ũhũre kĩrĩa gĩ kwanyu gũkũ kwekwo maĩ nĩ kũrĩ arogi. We. Tũgĩthiĩ kũrĩa gũtarĩ arogi. Ĩndĩ atĩa? Na nĩguo ng'arire. Bas, nyue nyotoke rĩu. Iko sawa.
నీ పేరేంటమ్మా?
Ganga అక్క.
Jina lako ni Gaga.
దగ్గర ఆంక్షలు పెట్టారు.
Unasoma klasi gani Gaga? Ate gũthoma. Gũkũ tũtithomaga tũrutaga wĩra ta bomb. Serikali ni ya hasura. Chukua kwa chocolate. We, maindo ta macio tũrĩ tũtikanarĩe. Nĩ matũmaga mũndũ arware mũrimũ wa cukari na hypothamia. Ĩtagwo hypothamia kama kana hypothermia. Orie gĩtwo. Wa, maskini mambo vipi? Cheki mikono yangu venye imekuwa. Magaima momĩte nĩ kũruta wĩra kware. Madamu. Naona maku mahana kwagira kwagira. Ndauga nani no nyende gũthiĩ Nairobi wethiagwo. Nyũnũke guoya. Abu yako. Acha nikuonyeshe kwanza, chukua chocolate.
Polayya అంటే ఎవరు?
Sasa manze pale sisi wakati tunafanya kazi ya kware. Nawezaje pale mimi nikaweza kuwa nimerebeshwa? Mami yake mwisho pale basi kumbe pale wiki moja ijayo nitakuja hapa nikurebeshe, utakuwa mrembo kama mimi. Chojo. Kule majumbani sasa jamani karibishwa na sister yake chali yetu. Eko jamaa ũcio.
వాళ్ళు ఎక్కడ?
Mbaru ako wapi? Mbaru ndagakumakie, mbaru ekuo. Ukatwambe tugethambe. Kuja kwanza tukanawe. Kumbe Baru anacheza kama mchezo fulani hapa na wamama. Yes, pamoja na Kamau. Ehe. Kidogo hakuwa ameambiwa Manzi amekuja. Wacha kuangalia Kamadi alimuona Manzi ametoka bafu. Sio madam. Ati madam, madam yaku ya wira. Kai.
వాడు.
Tatakaga nyoto.
Madamu, niki ureka guku? We, jamaa gikimaka. Najua kama ni mjanja ndiye alikuwa amepanga hii plani. Ni nini? Kwani unadhani wewe ndio unakuwa na watu wenu huko? Yaani pale huku hata mimi niko na watu wetu. Wewe ndio igwa, alikuwa kuna familia yao huku, ino ni familia yao bado. No agwira. Dakia, punda kama wewe hata ndio ulifanya pale akuje. Nyang'au madamu. Alafu dada, unakuja unadhani pale hivi siwezi nikakumiss. Si niliacha kama unafanya engagement. Ko, derorire. Gai.
దగ్గరకు వస్తే
Unafikiria mimi ni mtu wa kuolewa na mtu kama huyu hana meno? Wala kugalwa hana migo mang'ese. Nikuuria. Jerumi nene. Yana ya thuraku. Ngoja kidogo. Maskini kubwa na habari banzeni aje.
ప్రేమిస్తున్నా అన్న తాళికట్టు తీసుకురారా అంటది.
Anadrama kete kali kwa kihikio ni muthige to cio atia. Naona Ngai ni mwega madamu.
Doubt.
Ngiuria atiriri. Na twendene. Tumanĩtie ha? Ni ũkũmenya madam. Maũndũ to kahora. Maũndũ nĩ mdogo mosmos. Wazi. Kidogo hivi kairetu pale akamũcaria aje. Nikana kwamba ulikuwa unanimiss. Ah, wanzeni aje aje. Uza. Rĩu reke jamaa ĩtahũrĩtwo ĩkĩmũcũ. Ikĩmenya wega rĩu kumanagia na wacha tu. Yani coincidence. Cheki. Huyu pastor jua ni kwamba ndiye aliomba at least aletewe msaidizi ili lile tempo lake lisije likaharibiwa. Akaletewa maziwa mtungi mzima. Akaambia kama chukua tuende pale kwa tempo tupeleke. Niĩ ndingĩwathani kwa yunaka. Niĩ ndĩ Mũkristo ndirĩ mũ tempo. Ni atia?
గుడి వరకు తెచ్చి
Si unisaidie kupeleka hii kwa tempo. Leo pale we niĩ nĩ ngũrire. Ah, ngwamba kũmenya ũrĩa higo ciakwa ikũruta wĩra kana ngwamba gũkua mĩtũngi ya iria gũkũ bunda. Eh. Akamkujia chali yetu. Kamusha pale kijana yangu. Naomba tafadhali pale mchukue ile maziwa mpeleke pale basi kumbe kule kwa tempo. Tafadhali. Na mũteithanie. Eh, nĩ ndĩ gĩtonga mũno. Ndingĩkua. Akĩrwo nĩ Ngai wauga atĩ rĩu nĩ ndĩraria. Mwanake, hata venye pale unakaa, unaona utakuwa pale pastor hivi karibuni. Oe iria tũtware. Kama ĩkĩmwĩra rĩu kũringana na ũrĩa kũhana. Angĩkorwo nĩ gũtuĩka pastor, tũthiĩ. Twende. Makosa. Wepe mambo moja kwa moja ni mpaka kule kwa lile tempo, nikakuonyesha pale mambo mengine kwa yanafanyika pale. Basi kumbe sasa pale kikuwa na sababu. Tazama kule kwa lile tempo sasa. Makosa ni kwamba kumbe kile tempo lilijengwa na babake chali yetu ili kuweza kuwa wanamkumbuka mamake mzazi mwenye na ambaye alikufa, ikisemekana ni kwamba kumbe ilikuwa ni accident. Safi. Kuna sababu yake jamaa kuja hapa. Ukasikia jangili yuonesha pale siku 15 ama siku 15 waweze kuja pale basi kumbe kulipua pale ama kuliharibu hili tempo. Bahati mbaya ni leo ndo ilikuwa siku ya 15. Majangili wakuja wa make sure ni kwamba kumbe already wameshaanza pale kulipua ni hii place. Amini usiamini. Ala, mambo namna gani?
కాసేపు బయట నిలబడండి, నేను అలంకరణ పూర్తి చేసుకుని పిలుస్తాను. అలాగే అండి. బాబు, మీ వల్ల అభిషేకం జరిగిందయ్యా.
Kijana yangu, ũrĩa ũkuire mũrigo noguo ngũkũrathima. Nini? Mpaka tumalize basi kumbe hii sherehe itabidi hakuna lingine. Lazima tu make sure ni kwamba kumbe already pale tumemaliza. Au mure ile iria.
Kaadeshwara Reddy కదా.
Nake mwana ngurie ni wewe. Kadesha ni kwamba kumbe pale vi mzee na jina pale Mr. Yes, Kinzali ndiye alijenga hili pale tempo baada ya mamako kuweza kuiaga dunia, na mimi niliweza kukubarikia hapa ukiwa pale kumbe kwenye ramp, yani pale basi kumbe ciaruna cia nyukwa onyitĩtwo nĩ nyũkwa wa mwaka ũmwe. Yes, babako pale alikuwa yuatoka hapa ndio aende pale apate accident wakiwa na mamako na wakite kurathimwo ikayugwa ikarira heu naona nginya gĩtĩ kĩrĩa njakĩte hii bench iko hapa hivi nimeiandika pale kumbe jina la mamako, pata baraka hapa jojo. Rĩu jamaa yaigua ũguo nyingĩ ĩkĩona hĩ rĩu ona ndĩ kwa mami, imagine ema rĩu nyingĩ nguo iria nyambia gũkũririkanio mũkũrũ anaigua ũrĩa rĩu niĩ njũĩ eka nairo ũrĩa itoĩ nĩwe ũndĩrayo story ciake kwani kaĩ gũthiaga atĩa? Jamaa anashangaa kwani kuanga kunaendaje? Ndukamake, ni hali ya maisha tu, hali ni ya yani ni ya life. Kama ndona ndũranyũmĩrĩria ũhana mũthige. Cheki jamaa pale akiwa hapa yuasikia ni kama pale amelalia mapaja ya mamake. Ndio ukasikia ni kwamba kumbe alibarikiwa hapa na hichi kiti kimeandikwa pale jina la mamake. Kumaanisha ni kwamba kumbe amini usiamini pale ni aje. Mwanaume aliamua pale kumbe Samantha ona huo ndio ndiukaga. Kumbe tu wenye pale wabonga bonga majangili nao ndio hawa kabisa, ni kwamba kumbe wamekuja kufanya ile kazi na yenye walidaisha ni kwamba wana kama kuifanya. Woi, chungeni zaidi. Hapa manze pale hivi mkakuja gedhaa baya. Padri alikuwa area zenyewe hizi. Wasenzi walianza kuchukua dotono moja kwa moja. Wamesha ni kwamba kumbe already pale hivi kumbe tata hivi wameshaenda pale basi kumbe tata pale kulipua lipua ama pale kubomoa bomoa ni hii place. Amini usiamini. Buda namna gani? Neke mwagira, tineke twagira. Tuoka tuliwaambia pale hivi siku ni ngapi? Tuliwaambia tumepatia pale basi kumbe siku Peke yake. Yaani 15. Toka hapa pasta. Tumekuja kubomoa kila kitu. Ghafla kumbe kile kiti jamaa alikiona. Kinobia akakuja pale ni aje. Kwenda kuteke. Wabore mamiko kigagawe. Hii imeandikwa mamangu. No. Agaire uneke. Yes. Wenda gũkua ũtarĩte thigũkũ ng'ang'a. Ko ũtarĩ mũtwe mwega. Mamangu, mamangu, jina la mkoro jo. Wa, haha. Vipi mambo? Jamaa kumbe una habari alifanya saba kajajua vizuri pale wajinga manze na ufa la mmekuja nao. Mtakipata chemte makuni. Ai, nekekwe hasa. Hi. Wa, wakispendi naye ndiye huyu. Maskini pale juu. Kona kibui mugongori. Jesu muthaka. Oh, lala. Nyinyi mkachokodha wrong number. Huyu manze hapana machato cheka ingenge. Nikira 180. Ni ukumenya. Mzai mzai. Tokira. Wakati-inĩ kau horera hau. Please hapo. Ni muoka. We tuthie. Hakuna haja hii vita. Kasemekana hapana. Babangu alitengeneza hii pale basi kumbe sasa tempo. Kwa jina la mamangu, alafu wajiko anataka kuliharibu. Wacha niwaonyeshe pale chemte makuni. Munaenda wapi? Ajajai. Oi kai ndĩrambata stairs na ng'ong'o gacoka ngarũrũka na thendre. Hehoze. Wacha wacha. Mambo vipi? Iko nene. Bana. Oka. Ingai duati. Wa. Iko nini? Oh, naone duati. Tatiga. Ndio kilide nanu. Nyundo maskini. Wala la la la. Gamate. Umekuja idhaa mbaya juu. Hey, hey, hey. Chini. Bana. Namna gani? Vipi mambo? Hapa kuna cha nini? Wewe niki? Wathi kuna gasiko. Hakuna ni kurari hiyo. Siri. Pumbapo. Wayai! Moto wa nyoi neke. Ikirapo sorry. Titherũ rĩho. Ngai baba. Baramu. Wito no engineer kana gwacenjia. Mimi bado niko Old Trafford ama nini? Walala. Bas walimguzisha jamaa pale basi kumbe uga. Neke ino ni breni ya ng'ombe. No ũcio ũrenda kobi ya mũndũ mũgima. Jamaa kuangalia kamwona Lord Krishna. Akajua vizuri pale basi kumbe jileteni. Na inyuĩ inyuĩ. Kofi. Duati. Neke no njamba kaina ũru na ithuĩ. Oka. Ng'e. Sema God papa. God guka wa basi. Hiyo ni kama cocaine. Au kana kosa adabu. Hapa kuwa tempo. Wewe kuthukia mabura. Mama kamweru. Mnakuja kuharibu pale sherehe za mwaka mpya. Wajinga ati muharibu kanisa. Hmm? Mwenye pale basi kubwa tutire guku. Ucio kana wewe wetaga iguka ithuĩ tumwĩtaga baba ithuothe. Au. Hii ni mbaya. Chojo. Kule pale kwa kituo pale biama pale upande wa pili. Kwake pale basi kumbe mkuu wa chama, minister mwenyewe. Jangili alikuja. Jua ni kwamba minister huaga amekaliwa na huyu jangili baya sana. Kasemekana already minister pale Satri alikuwa pale basi kumbe na mwanae imesemekana na amekuja. Hasa yeye ndiye mrithi wake, hatuwezi tukapatiana ticket bure bure. Ni minister anasema ithuĩ na ithuĩ tũrabuata sheria cia kĩama. Ũngĩkorwo wĩ mũmbunge ũbatiĩ kũnengera mũrũguo gĩtĩ angĩkorwo nake kana mwariguo. Na tondũ mũriũ gũkũ rĩ nĩ mũke nake akuunge mkono tukupatie pale ile ticket. Ndauga ũũ. Nyendire wakwa na ihe. Ngoja.
గుడి కూల్చడానికి పోయిన
Monene, andũ arĩa gũtũmĩte makamomore temple rĩ maringĩtwo. Wamewekelewa wote. Usimuue sahi, tunataka support yake. Raundi pale basi kumbe ni aje tutamwangamiza baadaye. Ah, newe. Na nyomo ĩngĩ au. Wazi. Huyo kijana mnasema ati pale vindi ya muokozi, hata nisaidia babake. Jamaa manze pale vini kila. Ameua wasi wangu wanane. Yaani pale vi wawili. Na already wanane ni viwete. Ndoka nake. Nakuja naye. Jangili sasa yuadhani ataenda kwa mwenzetu amthreaten aweze kubali kumpatia support. Chunga sana. Wewe unaenda pale basi kumbe kuweka kidole kwa wetetea nini? Wetetea simba. Jamaa ndiye huyu. Akotua pa hivi kumbe sama ndiye pale vini aje. Ni sherehe za kumkumbuka budake. Jangili atajarikwa alimuoka. Alikam through. Na ukweli ni kwamba kumbe makosa pale mukuru haena ageni. Bhagavan amedunda pale vina bugi lake. Cheki. Pala nikamwambia pale kumbe wanakuwa pale ni chizi. Na kabisa ni kwamba kumbe already kudunda kwake hapa hivi. Amekuja kuleta chuki na fujo.
Nikio wagira na ndararĩ mũrata mwega wa thoguo ũmĩmenyerere mũno mwanake mũndũ ũngĩmuona gũkũ no nginya nĩ caitani ngoma mũrogi chizi jojo na amekuja na zawadi eguka ke mwana wagira ki ũreciria tũrakũnyita guoko ni yani tũrakũnyita ũgeni nĩ ũrĩa wĩkĩte wega tene ka kareria cierĩ hau ĩthĩ kĩmwana nĩkĩo ndĩraigua kĩrauma wa mburu gĩathuria gĩcagi kĩgima ũkagĩa thumu tukahanda. Jips.
Vijayawada నుండి
Nataka kuongea na huyu jamaa. Nimetoka pale basi kumbe kwa ofisi ya chama. Wakaniambia weza wakanipatia ticket. Ati kijana pale hivi kumbe kana kwamba hataweza kunipatia support. Na najua vizuri mshamwambia mimi ndio nilimada babake. Kumaanisha ni kwamba itakuwa ngumu kuweza kumshawishi zaidi niweze kunipatia hiyo support. Salingana na venye iko ni kwamba sitaibidi pale viatu nimembembeleza hapana. Ndĩramwĩra kianya hii. Aigua ndekuhe aikare. Aigua nĩekuhe. Nina ndiraithana na maita merĩ heo. Nini? Cheki.
Babu.
Mwanake no hikanie nĩ ũkũrĩo nĩ ndawa thaka. Ĩni. Tũtikũra tũgakora gũkũ rĩtwo nĩ tũng'aurũ. Jojo, jamaa kumbe aliamka niende pale kumbe akarare. Niĩ ndigũikara ndĩmweterere oke. Rumu yake nĩ namba cigana ngamũiguithie. Ĩni, wacha niende nimsikize. At least aweze pale kumbe kunikubalia.
Hyderabad పోతా.
Ũrĩa kũmũiguithia atĩa na nĩũramenya nĩũragirithia. Nĩngũmũiguithia. Ĩni, nĩngũona tactic na kuanga na staili zangu za kusikiza mtu. Ha, wega. Wewe na staili zako za kusikiza watu. Jamaa alitoka bafu kampata msenzi amekalia kitanda chake. Gĩkĩ no ndagĩrire ira harĩa yani hawa mũrage wa modern furniture. Na ndio wambĩrĩria ũrimũ wao ũkagũikarĩra. Unatakaje?
ఓ,
Ah. Hey. Okay.
అసలు
Kijana. Hujasikia sifa zangu? Yule msema ndiye pale huwaga yuatoka moto wa blue. Nini? Na kulingana na yako ana niu kabisa ni kwamba kumbe babako alikuja akanisikiza. Akaniambia huu alinipatia kware nifuge nafanyisha watoto kazi gumu. Nikamchekelea. Nikamwambia mzee pale wewe ni fala. Nakwambia ufunge hii kware ni yangu. Haraka na upesi, si ati juu umeoa mtoto wa brother ati ni kwamba utanianda. Ai mzee wako leshira ni accident yako samanini nayo. Anyitirwo nĩ nyoto gĩthemba kĩu. Hata ushanga ni wake nilimnyang'anya mimi mwenyewe. Kisha na maana nika make sure ni kwamba kumbe already pale basi kumbe nimemfanyia madhambi bayari. Imagine. Kumaanisha ni kwamba kumbe mimi ndiye chanzo kikubwa cha familia yako toka mamako. Na niwe na mwenyaka muno. Wewe na thoguo mutiakuire accident ini hiyo. Na this time round na kuomba kama utaweza kunipatia support. Imagine hata yeye mwenyewe nitaua. Mamako wakado na isitoshe sistako. Tanyita ane ngũkũreheire nguo. Yani niĩ heaga atumia nguo na ndageria kuona tondu wa gũkũ ndamenya nawe wĩ mũtumia ĩkĩre ĩyo. Aliletewa sari na bago. Wa hiyo sari. Sari ni nguo ya mwanamke. Na ĩyo garĩ ngui ya mũndũ ĩno. Hii ni shetani ya binadamu ama ni nini? Ndamũtwarĩra nguo, ũmĩrekere nguo ĩyo. Nayo kana igongona rĩa kũrũga mwaka. Vuka mwaka. Imagine. Wa. Kumbe na jangili akachomoka. Kumbe kadhani amefanya poa sana. Kule pale basi kweli kwa mkutano wa siasa. Jamani ndiye na mwenye akona neno la mwisho kana kwamba atasimama kwa cheo cha babake ama ni nani ataunga mkono. Safi. Yes. Yes, already Kaisari alikuwa kana mtoto. Na kijana mwenyewe pale kumbe tunaona moyo wake ni kama babake. Kwa hivyo ni wakati wake wa kuja kuongelesha kirindi. Kiraji. Pigeni makofi. Na kumbe jangili yako hapa kama miongoni mwa wale makontenda wenye pale kumbe wanataka kile cheo. Ni ugo support. Ugo na muhire nguo kile. Imagine kwa amepatwa ile vazi aweze kulivaa area zenye hizi kwa hiyo mkutano. Aoni atumia yani ati adu ati ni mutumia. Jamani daisha ni aje? Kwa urahisi ni yeye kikisagi dioi. Hichi kijiji mimi sijui, sijuani na yeyote, sijalelewa hapa, sijui mambo na politics, babangu hakunifunza. Kwa hivyo lazima ni support mtu. Sitaweza kuchukua pale kile no ni yako yagete. Akadaisha ni kwamba lazima kuna mtu ambaye mjasiri zaidi ya sana, na ukweli ni kwamba kumbe lazima ata make sure ni kwamba kweli already ameweza kuwaongoza kwa ile njia na ambayo inafaa, na already amevaa pale kama kiongozi. Kumbe nani sistake amini usiamini. Wa imagine jangili rĩu yonire gakuo karĩa ĩrareheire jamari niko yanengerire sister ekire. Imagine ile nguo aliletea sister, yani pale mwenzetu jangili alimletea mwenzetu ndiye alipatia sister yake avae. Huyu ndiye atakayeweza pale kuongoza na wazi. Orende manze pale viwa walifurahia wakajua vizuri wewe kama na nguo zake atakotohanda. Na ndio kwa asia. Sasa venye pale vije mara toa speech. Manzara itwa pale sawa na sawia na babake. Imagine. Siba Maraya Marara. Wa haha.
ఆ కన్నీటికి కారణమైన ఏ నా కొడుకుని వదిలేదు లేదు.
Njoge nguye. Horera, horera. Cokia mũniũrũnda. Yet.
అచ్చు వైగర్లా మాట అన్న.
మాట మాత్రమే కాదురా, ఒక్క నిమిషం ఆయనే కనపడ్డాడు అందరికి.
Togo. Ni watu macho kwa chocolate. Juu ya gikindi. Sijui kama ushaweza pata gikindi, unaerorokwa chocolate na ulikuwa umekunywa majani kali. Makosa. Cheki mambo. Jangili libaki ateremke hata kabla mshemanio uweze kuisha. Ingia pale kwa diga moja kwa moja. Yes, certificate ndio hiyo. Jangili sasa niweze kuongoja aipeanwe.
Nomination వేద్దాం.
Hii ni ahadi. Yeyote mwenye pale kumbe atakuja kubishana sistangu na waahidi atakipata chemte makuni. Wasa ni wa Arsenali. Unacheki ile logo wameweka pale ni ya the Gunners. Chama. Logo ya chama. Na Arsenali hawana tabia kweli. Cheki Jangili na yule mashinani wake. Mnene mundu ucio niwe tũngĩarĩa mũtura ũmũthĩ. Huyu jamaa ndio tungekula mũtura leo. Na weherie rwario ngũrũ ratũmĩte nyũi ya haru ta gacau. Kwenda ũrimũ. Mũnene man ndũnekwo wega. Aki hapo hivi hujafanyiwa poa. Wacha.
ఏం సాల్దా, ఇంకా కావాలనా?
Yes, ũguo mwaigua mbarua uga nĩguo kũrĩ. Chanda mekang'aora. Yeye ni kusema hivyo venye umesikia pale mzai amesema ni hivyo.
పద్ధతి లేదని పానం తీసేస్తాడటనా? మొన్నాడికి పంపే కాడికే కొంత విషయం వచ్చి నేను చంపుకుంటా. మొన్నాడికి పంపేదేలే.
అన్నా, కుదరదని జంగారెడ్డి పట్టుబడుతున్నాడు.
ఏంద్రా వాడు రాడు.
Sasa manzi atafanyaje campaign? Mai, tutie shida kinywe. Kumbe sasa pale kampeni zake ataweza kuwa pale basi kumbe sana wasee wa kuweza kumfuata. Jangili na kadisha yako kadem gatigaikare na thayo nginya kampeni-inĩ icio. Kasifonye na amani. Kaija kishadi kwamba kumbe kamefanyiwa madhambi. Cheki ndiko haka na tumuzetu area. Alikuja pale wa Kimani akadisha ni kwamba toka mheshimiwa tuke mwanako ali ndatembea gai na akataka kukuona mami naye pale kwa roho yake na moyo mkujufu akaona pale kumbe ni aje. Yes, atiingie kuingia kumbe una habari moto wenyo ndiye huyu eka jerirwo ngure kisi na ngurume kiromo na menye niĩ njĩtagwo nyui ndirĩ itherũ ndirĩ nderwo hũre mũndũ kisi na one kiromo ngatiga ndohe iromo ici ciaku na gũkũ ikwenda ngoma. Yes, akaambia hiyo ni busu tu, brother yako akuje. Unajua hujui agiangai njĩtagwo mũtũ wenyui na ndirĩ maũndũ maingĩ gwitũ nĩ gwa Kairũ mũthee etagwo Kamari na ndarakagwo macũrũ. Wazi leo kuna sherehe za vuka mwaka kagua mambo na ukweli ni kwamba kumbe una habari chali yetu alikuwa pale basi kumbe kule kwa church ni yeye alikuwa pale kumbe wa sasa hivi yuongoza pale basi kumbe na wale wachungaji wengine mle ndani ndani. Goli ni kwamba kumbe amini usiamini, Jangili alikuja na bogi lake takriban kwa dhao Gitwari. Sasa yuadesha ni kwamba kweli alimolest sistake chali yetu, jamaa kujibu. This time round amekuja kumuua jamaa mwenyewe uwe mwene. Makaro walikuwa wametumwa hapa hivi wa make sure ni kwamba kumbe wameweka ulinzi wa kutosha. Aba wewe nini?
మీకిడ
Tumetumwa hapa tuweze kuweka ulinzi. Na ni OCS mzima. Na hado na machinery si jangili mwenyewe. Machinery ndaugo. Muthigari ule wothe nguona arũgamĩtie tu yani arũgamĩtie njwaringa gũkũ nĩ gũtinagia gũtinagia. Mũtithie. Wa, nipate karao yoyote ile amesimamisha jwaringa hapa. Tathia hii. Cheki waliondoka wote. Yes. Inyuĩ na inyuĩ mũikare hau nja nyingĩ gũkũ thĩiniĩ. Mwanake ũcio ndathi kũmũtinia mũtwe no angiuma in case mũmũrage arĩ inyuĩ. Sawa. Cheki. Mujika pale kumbe una habari akaende akamwe. Ndutie kuingira gũkora nĩ kwa Ngai. Ndia wana. Nini? Kumbe aingie pale kwa mwenzetu. Mwenzetu pale kumbe ukachiki pale hivi nikakwambia alikuwa pale iwafanya tu pale zile yes kaka zao wakiwa kule ndani wa mchungaji. Oya! Na niye moto wanyo yora raigua rahutahutirie sister yakwa ramũhũra kiss na aramũrũma kĩromo. Nĩ ndũngĩka. Yeah?
నా మనస్సు
Nilishika dadako titi jo. Nikampiga busu na nikamuua lips. Una jambo unaweza fanya raundi na kuja kukuua. Nikishakuua na muendea. Na kaiwe nawe. Andu matire ithero. Alichukua tu pale ndathimi. Mafuta pale basi kumbe yote kwa moto. Ni maguta ma kũrathima ndakũra waitĩrĩria. Tareke nyambe nguonie. Kĩa kĩniũrũ kĩu gĩaku kĩragambagamba ũrimũ ũrimũ. Pokea. Maskini kubuna habari nini? Woi!
Uga gutagania gwitagwo ya guturama kanitha magihurite ruhi rwa gicuma orera bado kidogo haujaweza kupatana pale kumbe na vita ya paka mwizi. Jamaa cheki zake ni pole pole. Okay, uthukie kesa ya ruka mwaka ko kigaga una haribu kesha ya ruka mwaka. Wewe ni chizi fala ama mpumbavu aina gani jo igai ndahĩtĩirie ũniĩ Kamau. Uka kuja hapa nauliza aje mwaka ũrĩa ũrathũrũguo ũcio mwerũ ni wa nyũkwa. Hii mwaka inakuja ni ya mamako. Jihutaji turuke mwaka na amani. Walelelele ya ye. Anauliza 2024 ni ya nyũkwa. Hapana, ni ya Ngai. Haya, hawa wameongoja waone mdosi akitoka na kichwa chake cha yetu. Waone mdosi akichomoka na kichwa cha mwenzetu. Hasa mlango ulifunguka. Wakae stand by. Kama ndiye atachomoka wamuue. Aha, garia ume. Tahiga maitho. Kihi. Kama watamuua ndio hivyo. Kenye kilichomoka hapa ni machera. Kabla ujue machera iko na nini, kama huyu alikuja. Mathe! Mathe, ndoke niki moroguo oraga ngoma. Ĩrĩa ĩranyitire mwarĩguo amecina ĩ muoyo. Tĩkĩ ndakwĩra ndũke wĩrorere. Mũrũguo acina ngoma ĩrĩa ĩranyitire mwarĩguo ĩramũrũma kĩromo. Arahĩa muoyo ũka ũkone choma. Mũtikũrĩa. Hamukuli nyama cheki. Jangili manze pale vi aliteketezwa mzima mzima. Leka toke ore tutige kwira gurwo. Wasema nzeni aje. Cheki. Rĩu kamjeshi yothe ya. Yes. Gaturi yukiuma irima. Yereire kiona niĩ reke ngwĩre tugaga the nĩ mũru. Kĩhĩrĩre mũndũ akĩhĩa. Worera mũici acinagwo. Usiwahi kuwa mwizi. Kei alifunguliwa macho, aona venye mwizi huchomwa. Hajaiona mtu akichomeka. Wala la la yaye. Alafu ni kama madharau, Jangili anaenda tu kale kamkoko kanasimama tu pale kwa wenzake. Exactly, akawezi pita hapo. Akawezi kakapita hapo, maskini wa Mungu. Jamaa akawaambia pale, sikizeni. Hemu doroka. Yeyote mwenye atawahi jaribu kuguza mademu ama aguze mtoto hapa, hivyo ndo nitakuwa nawafanyia. Hivyo ndo na venye pale basi kumbe nitakuwa nawafanyia. Mwanzo mko na ujinga wa hali ya juu. Kama ni ujinga, ujinga mko nao wa hali ya juu. Hivi ndo na venye nitakapoweza kuwa pale vi nawafanyia. Kwa yeyote atakayeweza kuwa pale na hii tabia. Ayaye. Yaani niko toirai. Tokeni hapa mutiarie ke nyamo kiu kiracura hau. Niguo Jesse tindika imoria keria kiheaga. Ndio gicuraga. Enda ukiuguaga. Basha. Jamaa akaua moja kati ya mashinari zake jangili na wenye alikuwa na waamini zaidi. Akaua moja kati ya majangili zake pale basi kumbe huchizi na ambao hatimaye basi kumbe alikuwa na waenzi zaidi. Yule kademdem alikuwa ni ara hizi akaweza kuona yenyewe anko. Hapo umefanya pale vilivyo. Umefanya venye hitajika mwanzo huu jangili ameishi kutukalia zaidi ya sana. Nginya turake makato tigakure tumukore muoyo. Ragĩtungatĩrwo wĩra ũracokete gũtungatĩra arĩa angĩ. Bas. Alright. Kirindu akaanza kusema moto no. Na wanasema wengine wanasema no amotiang. Mama yake ndiye alifurahia. Mama yake ndiye alifurahia. Sistake pale basi kumbe hata kama aliumwa kiromo na mtu wenyewe. Mtu wenyewe ameteketea. Ukamuulia goradhiwe. Jokte nangu manzie pale basi kumbe nikupe baraka mwanzo rende pale basi kumbe wahitaji hata maradufu. Caesar. Aish. Ah! Guka. Wewe no menya waza kadha jege jikalilo we. Unajua umecheketa jege jikalilo. Hasa Kamanzi ndiye alikuja pale kumuuliza chali yetu. Unafikiria nini? Anashindwa aje? Aliona achikata mtu mkono juu ya kuguza kademu kumchuna. Sistake ameweza kuguzwa na jangili na akaumwa kiromo. Jamaa akachoma mtu uhai. Na je, wewe huuza aje girlfriend yako? Eh? Dem yako huwaga unamguza aje? Kama unafanyia mtu kitu baya akiguza mtu mwanamke, wewe huguzagi dem? Eh? Wewe hutagia muhiki? Girlfriend yaku ni wewe. Niĩ ndire. Kabango manjonore. Ndire. Yaani una girlfriend? Wapi? Niĩ ndĩretwo nĩ mami ya girlfriend yakwa.
Nashangaa sana girlfriend yangu ako hali gani? Cheki jamaa, ndio pale basi kumbe aweze kupata embrace.
ముందు ఉండేది.
Nashangaa sana mamangu nilimwacha Kanairo. Nani sasa anamwangalia ngai woi ngai. Mami sana ni wale girlfriend yako woi. Yaani mazee, maji nasikia mbaya sana. Ngai. Yaani mamako ndiye girlfriend yako? Martin mazee pale kwa huo muda wote. Mimi sijaipata girlfriend. Nasikianga pale akina Kamu akisema tabia mbaya, ati ni kwamba walipigwa busu, sijui waliguza nyonyo. Mimi sijawahi. Mimi ni yule mtu anaona tu mamangu nyonyo zake ndio nilinyonya woi. Hey, hii ni machozi yangu. Unaona machozi yangu? Mimi sitaki kuona machozi yangu. Hu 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 hu. Hivyo tu ndio jamaa ndio alikuwa anataka. We, bado unaniguzisha nyonyo? Si nimesema hujaiguza nyonyo, siguze, tulia hapo ng'ombe hii. Nena kaĩ wa mũgũrũki wa mũthemba ũrĩkũ? Eh? Okay, keke hutie biũ. Wacha tu niguze kabisa. Unasikia poa? Si ni moto? Kwanza sana. Oh, wacha niguze tena.
రారా నా కొడక.
ఇంట్లో లేడంటనా? ఏడో దాక్కుంటాడు.
ఓడు యాడున్నా వదలను, ఉత్త సేత్తో చంపేస్తా. ముసలి కొడక, రాముడు లంక మీద పడింది ఈనుంటా, అదే పత్తలకాయలోడు అయోధ్య మీద పడితే ఎట్టా ఉంటాదో నేను చూపిస్తా.
బంగారం లాంటి అమ్మాయిని నీకిచ్చి.
నా మనిషిని ఒకరిని చంపి ఎగరతాండారు. చంపడంలో నేను మీ అబ్బన్రో. యాడైతే మన్సూర్ని చంపినారో ఆడే ఎత్తుక్కోండి. పోండ్రా.
Mũtinjĩra ndĩrutaga wĩra mũritũ. Rĩu nĩmwanyita kĩndũ. Alright. Jangili kumbe sasa na yeye baada ya mashinani wake kuuawa, kwanza alimpeleka bibi yake kwao akiwa amemfunganisha, amemchapa kichapo cha paka mwizi. Zaidi na hayo ni kwamba accountant wake pale basi kubwa huyu Guka ndiye ameuawa, yule kamsee wa account. Anajua huo mkono. Ameishi kufanya pale kuwa accountant wake kwa muda mrefu. Kwa hiyo mzae tu kuangalia mkono akajua huyu ni Kamau, yule accountant wake. Oh, yeah. Mwenzetu naye ndio time no sana wa asili katika hii place. Foridi. Guy, umejuaje nikatonye? Huyu jamaa amenifanyia kazi for over 20 years. Nawezaje nikashindwa na mkono wake? Eh? Mragu wake tana hiki to nani? Anakumbuka vizuri mwenye alimpatia pesa sali yetu. Mwenye alikuwa anawapatia pesa. Ndio huyu amekorogewa akawekwa kwa dramu. Yaani jangili ni chizi. Morutei. Cheki dramu imekorogwa ni mkono tu ulibaki nje. Mtu anapo wewe kule andu angĩ makona ngoma.
అలా చేస్తే pressure.
Mtu unyui tondu njiraga ati kuria gurukia. Huyo jangili ni wazimu. Mzee akadaisha sasa pale hivi nitafanya nini? Mambo yataendelea hivi namna gani? Kama huyu jamaa ataishi hapa, tutakufa sote. Kwa hivyo alimkujia chali yetu. Kamwambia babaraye, kulingana na venye iko ni kwamba maisha ya familia yako iko tambani ama yamo tambani kama utaendelea kuishi hapa. Kwa hivyo we tuenda. Toka tu ni area zenyewe na uende. Toka tu uende. Nitaenda kwake yule jangili nimwambie ume withdraw. Sister yako ataweza yani pale bi kupigania pale ule wadhifa wa MP, tumwambie tu tumesurrender. Enda tu. Soka Kanairo, soka kwa Kairo. Woi, soka kwa Kairo. Rudi tu kwa Kairo. Muthe, ndio ndirathiĩ kunyua chesa rĩngĩ. Hapana. Mimi lazima nibishane na yule mzee. Cheki sistake. Ama yule ama mkewe jangili. Alimchapa akamrudisha kwao ili aweze kujiondoa kwa hii familia. Ameamua, amedeclare kuwaua wote. Kike naye ndiye huyu.
చిన్న పనుంది.
Hebu tuende Kanairo. Ti Kanairo. Lakini kwanza kuna kadem fulani nilikuwa nimeahidia hapa nitakuja kukapaka makeup. Haya. Akaletwa sasa huku Kiti ni kitanda. Lazima mnakuja inapaguzwa. Hapa ndio wanalala nje. Juu sasa kule kuna joto, wanalala nje.
అమ్మా.
Ah.
పనికిపోయినాదమ్మా.
Ako wapi Bingu? Bingu sasa huwaga hakai huku, anaendaga wira. Ni athiaga gibarua. Kamtoto ka miaka 6 ndiko kanaendaga kufanya kazi. Wazazi waliambiwa tukawai waone na jembe mkilima. Tuwai waona ati munaenda ati kupanda. Mutatuambia mbona tumeajiri mtoto wenu. Lakini wazazi huwaga wanaudhika, sio furaha yao. Wakae chini walimiwe na mtoto. Hapana. Lakini ni circumstances. Ni wenye yule jangili akaona mzazi yote na mwenye amechukua mtoto wake akilima ama akifanya kazi, vita. Mtoto ndiye anafaa kufanya kazi. Muthe nginya nawe. Niĩ ndakũrire ũramerete nderu. Ingĩkorwo nginya ngĩoya mahiga haha atĩ nĩ njimu, njĩragwo ndĩreka njimu ngamũrage. Niĩ njikaraga ũguo. Ĩrakoneka nuthu andehera chwani. Ngathiĩ tũkahothania na nyoi onake mwana wake ũrĩ o hau tũkanyua kamũzima tũgakoma. Maira Ngai. Wona hĩnjĩte ũguo hĩndĩ ndarĩ maduong. Kuna wakati nilikuwa mtu maduong. Kidogo hivi ati ndio tinga tinga inakuja, kabinti kana kam. Lakini sio siku kila siku waga ni Jumapili. Eti ni kwamba una expect mtoto ameenda na ni kwamba basi brother mpenzi mtazamaji atarudi. Leo hii kalirudi kakiwa kiedayaya. Oh yeah. Kalienda kuchimba juu yale mawe na ambayo yalikuwa wanatoa yalikuwa pale, basi kumbe anaisha kule juu, kakatumwa dipa, kakaanguka, kateleza kule na kakaiaga dunia. Wale watoto wengine ndio wanasema madhi yako anajua mtoto wake ni maiti, wanadhani kwamba nakuita mizirai. Unataka kuniambia mtoto wangu amededi? Maskini mpaka kiki wetu manze pale hivi arishu na nguvu.
నా బిడ్డే నా కడుపు నింపడానికి పోయి.
Vipi sasa, alikuwa amezoea kunipatia chakula, sasa amenipata pale basi kumbe ama ameniacha nikiwa tumbo tupu. Na imagine wale majangili ni wajinga, mshahara ya 200 walimwekea kwa mikono yake. Cheki. Ndio ujue ni wajinga na walijua amededi, lakini mshahara yake walimulipa. Oh, yeah. Makosa. Tena makosa zaidi. Sasa hatufai kufanya kazi. Jamaa kauliza nani mwingine ataletewa binti yake akiwa maiti na shilingi 200 mkononi mwake? Nani mwingine? Nani mwingine? Nilikuwa nimempromise takuja kutengeneza mikono yake. Takuja kumpaka basi kumbe ma Cutex, ma lip balms na kadhalika. Tamuhake. Mpake. Cheki venye ile mikono inatulia. Kamefanya kazi kule kwa Kwale, mikono imezeeka hata kuliko ya mama yake. Mami anakumbuka kimsha pale, naona yako venye yamenyooka. Nataka unitengeneze namna hii. Silibachi kapakwa Cutex. Sasa nyinyi ndio wa kwanza kupoteza wenu. Nani mwingine anayejua pale next ni nani? Huyu jangili lazima aweze kuadhibiwa. Mwanzo hatutaki kupoteza mabinti wetu. Leo ni nyinyi, kesho ni mwingine, hatujui ni nani. Gukakanisha pale hii Kwale manze lazima ifungwe. Kama sio hivyo watoto watadedi. Tutabaki bila kesho. Tutabaki bila vizazi. Jamaa aliamka kamusha pale guka. Where is that kware?
ఎక్కడ తాత quarry?
Hiyo kware iko wapi? Bash. Na majangili wamekuja mtaani. Kuhanda waseti ni maji. Wewe kama tiko nyamato. Ile bobo jamaa aling'oa. Kaenda nayo. We! Muthigi ucio urorete Kware we. Huyo mjinga anaelekea kwa Kware. Kabla aende kwa Kware, pigia pale basi yule mdosi wetu wa kule upande wa Hyderabad. Umuonyesha aende pale kwa yule foster mother amuangamize. Yule mama mzazi wake chali yetu. Kidogo hivi kule kwa Kware sasa. Wa! Ah! Kumekujwa nani? Kumekujwa.
Watoto wakiona hii mang'ande iwage na wanyima maji ya kukunywa. Kufa ngui. Wewe ndio unatunyimanga maji ya kukunywa. Kufa wazimu. Ala. Hawa kufika wakaona bobo yenye jamaa amebeba, kumbe ni ile bobo ya kutaka maji yenye ya kuhuhira. Wamekuja na Waida Fedi. Kinuthia kukuja na ujinga na wenye akona tumbo nono. Ukangũtahe thaha. Tathari ukumira tungwo na ile side ya ndani. Nĩmũkuona kuona tatha wa Kinuthia. Muoyo. Utajua ni vigumu uone mafi ya mtu akiwa ati inatoka kwa mwili kama sio kukunia cheki kuhira bobo. Kinuthia. Kinuthia. Siri. Chelsea. Next. Na wanakuja ujua ni wa Central. Kwenda makosa. Kuwa una tofoyo ole. Takwira. Brother. Ate what? Nyata. Ati baba. We. Huyu akakuja na kipoi akampata mwenzetu ya nyuma maskini. Ako na ule ushanga wa babake Chalitu. Ako na ule ushanga wa babake. Kama wanyo tu. Kura hiyo. Maskini. Doke. Lewi nyamo ifafo. Dewa ni ukomenya ndwe thoguo. Thoka ngwire. Thoguo ni cuma. Maskini wa Mungu. Pokea kispedi kisha na maana kumalizia saa hiyo. Amekasirika. Kujam, amejam. Maskini ya vikererio. Katwa. Mwanaume. Tena pale ilipita karibu na shavu. Maskini wa Mungu pale basi kumbe jamani kuona kando sasa. Ra. Newe mutirete. Mnajua hamjakula, mkitaka kugoka mtu, mnagoka mtu kama mtu okahadi. Hii ni ile kitu ya kuduka mashimo. Mwandio. Waya. Ni kweja. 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 Ucio ni ngai we njoge thuri githamba kiu. Kweja kweja. Toka saitani. Nini? Unakuja kuniambia uniambie nini? Kai baba. Neke nduhorere. Mucogothire ngoma. Tarege thuruari giki na guku. Mshipi wa suruali ya ndani ikatolewa, ndio jamaa atafunga nao pale basi. Kumbe kule upande wa pili, kumbe kuna kitu ameona, na kuna kamudhi yako na kiherehere hapa, aliona taribo yenye ilikuwa inatengenezwa hapa, akaona taribo na ni moto, kwa hivyo ndo maana akajifunga. Munio na yeye amekuja ati ndiye pale site manager. Site manager na chuma ni moto. Site manager. Ai we mundu kare kiki uri nawe mani katwa gwika atia? Kwani tumekufanyia nini? Pokea kisha ile bulb. Kuja hapa. DJ Deeds. Oka. KOF. Angukia makemikali zilikuwa hapa za kuwasha moto. Manze pale basi kumbe kisha na maana jamaa cheki venye alifanya kifui. Itoke cheche tu. Itoke tu cheche. Makosa. Alafu na ujue ni mjinga akaona kuna bagi hapa. Akasikia kiu, akatoa lizira moja. Jamaa juu amenyanyua mkono unachomeka. Ngwatiria. Ngwatiria, ngwatiria baba, ngwatiria, ngwatiria. Ngwatia baba. Sasa kitu. Woi kai kwaja nege sash. Urauga we. Awenye walikuwa wametumwa wakamuue mamake chali yetu. Na twakinya, na twakinya. Ndutige wana na wagete jesi yakwa. Mutiure. Ati ture na twe Nairobi. Andũ Nairobi nĩ moraga na nĩ matwiguoya. Jesi yakwa tũka tũre. Mutiure, mutiure. Kidogo na alikuwa amebisha, mamake chali yetu akafungua. Kai, kwani sasa ni kumbe ni wewe. Unatakaje mudesi? Hapana, tulikuwa sema kenye ulikuwa umekuja kufanya. Tulikuwa tumekuja mtoto wako na uhusiano na binti yangu, so tulikuwa tumekuja tuongee. Simuingie karibuni. Kumbe ni hiyo karibuni. Hapana, tutaki kuingia sasa. Hapana, karibuni tuongee. Kai, nyinyi mkae hau, mkae hau inywe. Nyinyi mkae hapo. Unajua sasa ningeita na ndumo. Mkiona kimeita na ndumo ni this time round. Hello. Ndio hii. Hapana, sitaki baraka saa hii. Wewe mzee ndoke. Temuthee okay. Kai. Othoni to uyu no ngwenda. Muthae ndiye huyu. Na already wanajua kenye kimewafanyikia.
Muzae na madhe wanajua kenye kimewafanyikia wazee. Koradhimu, koradhimu. Fanywa ubu na uvuba. Hapana, hapana, hapana. Wacha nikupake. Najua sasa kama utakuwa ni wewe utakuwa ni mudhoniwa. Mudhoniwa ni mudhoniwa. Mudhoniwa sasa, mudhoniwa shukua hii upelekee bibi yako mudhoniwa. Jua yuko hapa. Yes, niliramenya wi muguthe haria ho. Babarai, maledi alimuita babarai. Tondu nĩkĩ mũrũ wakwa ekĩte? He mũndũ mũikia itimũ na gũkũ wĩtetei. Kuna mtu amewekwa mkiki na huku kwa matako, si ndio? Mulicheza na mbaya. Eh? Na muyo waga beberezi. Cheki hiyo ni tanki na yenye iko na mishale. Alafu jamaa pinduka hivyo nikai chini. Jamaa amewagirima. Kuna watu wametairi mara kama 5 saa hii. Umepigiwa simu ukikuja kuniua. Ambia huyo mdosi wako kama anaweza hama, mambo ni matatu. Aseme pole na aokoke. Ajinyonge akufe ama ahame Kenya. Sawa, nitamwambia. Mwambie mimi nililisha pale Munyama. Ah! Wa! Jangili ndo anajileta sasa. Jangili ndo time na wasaa anajileta. Jamaa akona kile kishashi bado. Kishashura. Kikakule basi kumbe kwenye mdomo wake nani. Na jamaa amekalia ndio ujue kuna watu wanakamuaga ndovu kama wamekalia nugunugu. Jamaa amekalia mtu akiwa amemduga na kile kijijembe cha katapira. Cheki. Akaamka na kifoi. Jangili sasa ako na hamaki. Wazinale wake wote. Cheki wenye wametulia. Aliyekuwa na waamini. Ah, nasiona ne. Waya! Kumbe venye walipitana Jangili akasikia ni kama dada ya koguru ndiramenya niki. Amesikia mguu wake umekuwa baridi kiprani. Kumbe alipatwa kalemaiti. Nigakae ka ka niko niko nikarekania. Wa! Jesu muthaka. Iwe ndo alipatwa tata. Katambe. Ah ah. Jamaa pale kumbe kifua chini. Akapatwa kifua yake. Check. Hello. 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 Tago madharau. Walala. Sasa jamaa una bahati. Mundu ukuritaga tu. Yani nani uragothangagĩra nduramu cia mũratina. Eh? Tiga wana. Ye kĩu nĩ ũkwĩgomeire. Chuma. Ũrĩage mwana itũ. Ai. Maciringi 55 ila ndĩraigua kĩndũ. Zile mashilingi anasikia kwa kichwa ni 55. Wa! Kamwana gũthũka we. Tikamwana. Kamwana wanataka na nderu tarora deeds. One hana thaburia njeru. Wayo! Tena mguu wa pili. Maskini. Ah! Kari kunyonera. Ai, we nĩ ngũruta magũrũ ngũnia we. Magi, rĩu nĩ rũhĩ rwa gũthwo rwa hunyũka. Oya gĩbũi. Hey, ndũngĩnyonera gĩthemba kĩu we. Akapata shakula. Alipata kishakula. Maskini wa Mungu. Ah, inaitagwo king'eri kikubwa. Inaitagwo king'eri. Ni zile pango unasikiaga pale za watu wa kule Nyoi, tulikuwa tumeenda kuna itagwa Kageita. Kule Meru Maua. Wa! Tulikuwa tumeenda na moto wenyu ina huko. Na tumeenda mazishi, watu wanakuja na mapanga zingine unashindwa ngai. Kata kitu jamaa kaishikilia. Kamuonyesha pale basi kumbe umetesa wengi nani. Na wameomba hii story iishe once and for all. Na wapelekea kichwa chako ni waonyeshe hii story imeisha kama thibitisho. Na umefanya vizuri, umekuja na panga na ambayo imenolewa vizuri. Na ukagongesha hapa nikashikilia. Kwa hivyo nataka shingo. Sio kunyoa ndevu hapana, ndĩrenda ngingo ng'ima rehe. Tukiendaga baada ya miezi 6. Baada ya miezi 6. Sasa jamaa ndio wanarudi pale basi kumbe upande wa Gishagi. Jua sasa amini ni Kanairo, sasa ni kule kwao. Mam. Aki nasikia mbaya, ati wewe si mamangu. Mimi ni mamako. Niliambiwa nisiwahi kurudisha katika hichi, yani katika kile kijiji. Hivyo ndio ilikuwa ahadi yako na mako. Lakini kumbe penye mahali anaongea, anaongea in parables. Anaongea in parables. Mbona ukanirudisha huko? Juu si wewe mwanawe.
Mimi sikukurudisha huko. Mbona ulinipeleka juu yule ndiye mwanawe yule madhi. Wewe sio, mimi ni mamako. Yule ndiye mwenye nilipewa nilee. Brother yake chali yetu mwenye anakuwa ni daktari. Sasa huyo ndiye ni mwenye pale ni huyu mwenye alipatianwa alelewe na huyu madhi. Mami no kandoma kundu ukanjira we tiwe mami no kanjira ni wehita ngoma saitani biũ biũ ona okorwo ndirenda gũkũruma we no ngũrogithie. Akaweza kumpatia jina Vikesh Shiva ambao ndio ilikuwa pale title ya filamu yetu Vikesh Shiva. Sasa kuna wakati kuna goli jamaa ndiye huyu anakula tu, anapenda kukula.
రాక్షసి.
No igua nakwetia retie irio na mami baba niguo ndagagira irio niĩ ndarĩkio wĩra wa milioni na niĩ gũkũ ndĩrarĩa gakimaga thate mami karĩ kĩ thĩna rĩha aca thikũ ici nĩ ũratũhe gĩa kũrĩa nĩ arĩe tondũ nĩ ciaku ararĩa. Oh, na gũkũ nĩ gwitũ na gũkũ ti kwao ii. We ta thiĩ ũgethe ũrĩa ũkũhikania ũkĩra wakĩmenya nĩ kĩhĩĩ gĩakwa na kĩro nĩ gĩa na gũkũ ũguo nĩ shifter. Jamaa akakumbuka kona ule ushango wa babake huyu jamaa. Nyambe ndĩmuonie. Bro, nĩgetha ũmenye ndĩrathũkũmire ĩ, ĩyo nĩ thahabu. Sawa. Kira. Mũndũ agĩa mbia nĩ agũragĩra mũrũ wa nyina tũindo. Nĩ ũrangũragĩra ũthirwo rĩa thĩna nĩ iria ciaku cia ciarama ũkahe tondũ ndĩ mũnoru. Pumbavu. Sasa upande wa pili ndio huyu jamaa.
Kotaya.
Wewe Gotea. Kuja hapa. Kumbe jamaa sasa anachukia lile jina Gotea. Guy. Katoza kaithiwe. Abesto anamchekelea. Nikikirukia anwajite Gotea. Hasikii mimi pale basi kumbe ni mdosi.
Aadhaar కార్డులో నీ photo.
Jina lako ni Gotea. Hapa ndio kwenu. Ucio niwe thoguo. Wende kana ndwende na nĩndathiĩ ciakwa ndũkarĩa rĩngĩ. Ngai. Kama ameona kimeumana.
నన్ను
Haya, wewe nawe ũrĩjĩta Gotea kana ũrĩtagwo atĩa?
పోరా.
Upende usipende wewe ni Gotea.
Correct టైంకి ఆఫీస్కి రా.
Na rũciũ ndũkandoke wabici na makuo macio ũkaa namo. Mwani mũtiende mũtiende. Jamaa kanisa jina lake ni nani?
ఏమనుకున్నా నేనే రుద్రకాళేశ్వర రెడ్డిని. ఇది fix.
Na hiyo iko fix. Usi pale kumbe niita Gotea. Kama mbaya mbaya. Walande. Safi basi kumbe nami nichekeze kuonyesha ni aje. Hapa ni Kalu na Vasali.